Sasa nilikuwa nikifundisha sana juu ya mipaka ya kiroho kwenye maisha ya watu, na nikagusia mpaka huu, mpaka kwenye fikra, kwenye mawazo. Nikazungumza mipaka ambayo mtu anaweza akawekewa, ambayo hawezi mtu kwenda anakotakiwa kwenda. Lakini tukajifunza mpaka hata kula chakula. Biblia inasema kwamba Mungu akiongeza mipaka, roho yako ikitamani kula nyama utakula. Lakini ikiwa mtu ana mpaka, atatamani kula kitu fulani na hata kila, hata kama anakitamani. Sasa kwa nini kuna mipaka? Kumbukeni wana wa Mungu, Ibilisi ni mpinzani wa Mungu toka zamani. Alikuwa anaishi mbinguni, anakaa mbinguni, na alikuwa kiongozi wa sifa. Lucifer, mtoa nuru, alikuwa anaongoza sifa. Kati ya malaika waliowahi kuwa wakuu, lakini pia yeye aliwahi kuwa malaika mkuu, kwa sababu yeye ndio aliyekuwa anaongoza idara ya sifa na kumsifu Mungu, idara ya nuru. Sasa siku moja, kwa sababu yeye ni mpinzani, kabla hajaingiwa na hiyo roho na hiyo nguvu ya upinzani, alikuwa safi. Siku moja akaingiwa na upinzani, akataka kukipandisha kiti chake na kuzipita nyota zote za Mungu. Akasema, nitakiinua kiti changu na kuzipita nyota zote za Mungu. Maana yake kupita malaika wote wa Mungu. Halafu akasema, nitapanda ili nifanane na yeye aketie mahali pa juu. Kwa sababu hiyo Mungu akamtupa. Alipopanga tu mipango yake, Biblia inasema Mungu akawaagiza malaika wengine wakuu wakamshambulia na wakamtupa duniani. Kwa hiyo hapa tulipo na shetani ni hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Siongei kukutisha, wewe umeokolewa, nataka nikupe tu mbinu za kivita uweze kushinda. Kwa hiyo hapo ulipo wewe na ibilisi ni hapa hapa. Ndio maana nasema ole wa nchi na bahari, kwa maana yule muovu ametupwa kwenu. Wapi? Duniani, ulimwenguni hapa, anaishi hapa. Shetani amekaa hapa mamiaka mengi sana. Hata kabla ya Adamu kuumbwa yeye alikuwepo. Kabla ya vitu vyote kuwepo yeye alikuwepo hapa, alikuwa amehost kila eneo. Ndio maana Adamu alipokuja sasa, Mungu akampa nguvu, akamwambia nenda ukazae, ukaongezeke, ukatiishe, ukamiliki. Alipoelewa yule mpinzani kwamba huyu jamaa amepewa mamlaka ya kumiliki, amepewa mamlaka ya kutawala, amepewa mamlaka ya kuzaa na kuongezeka, akaanza kufanya vita naye. Vita yake kubwa aliyoifanya, anataka kukomesha kile Mungu alichosema, zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Ndio maana utaona Adamu baada tu ya kula lile tunda wakaondolewa kwenye bustani ambayo Mungu alikuwa ameipanda, ambayo walikuwa wanaitunza, wanakula matunda yake na kuzalisha matunda yake. Baadaye akatolewa. Alipotolewa kwenye ile njia, Biblia inasema wakawekwa malaika wenye panga za moto wa kulinda njia ya kwenda kwenye ule mti. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, wana wa Mungu. Sasa na hii naelezea kwa sababu gani? Niliona mimi maisha yangu mwenyewe kile ambacho adui anakifanya. Juzi nikawaambia hivi, issue sio kuwa mchungaji kwamba ndio umeshinda. Eneo lolote, iwe mchungaji, iwe nabii, iwe mwinjilisti, usipolijua mwanangu unakufa na hiyo shida. Ndio maana utaona kile kitabu cha Wafalme, yule nabii ambaye alikufa akaacha madeni. Si kwamba sio mtumishi wa Mungu, ni mtumishi wa Mungu kabisa, lakini amekufa akaacha madeni. Nabii mwingine mwenzake akaja kuyatatua madeni. Hawa wote ni manabii, lakini ile engo ambayo mtu haijui ndio itakayomtesa maisha yake yote. Sema Roho Mtakatifu nipe ufahamu leo. Sema Roho Mtakatifu nipe akili leo. Roho Mtakatifu nipe maarifa leo. Nataka nifaulu kwenye maisha haya ya kiroho, kwenye maisha ya kimwili, nataka nifaulu. Basi sasa, kwa sababu shetani ni mpinzani, lengo lake kubwa kabisa anataka watu wa Mungu wasizae. Na ana mbinu nyingi sana, ana tekniki nyingi, ila Roho wa Kristo ana uwezo kutuonyesha mambo makubwa, tekniki zake nyingi, mipango yake mingi, na tukamshinda kirahisi. Tunashindwa tu tukiwa hatujui, lakini tukishajua ndio chanzo cha ushindi. Haleluya, wana wa Mungu. Mama mmoja alikuja pale nyumbani akawa na changamoto moja ngumu sana. Nikamwambia mama, Nikaomba naye na wale watoto wake. Baadaye nikamwambia nataka tufichue mafumbo, kwa sababu kazi ya ibilisi ni siri, nguvu ya ibilisi ni siri. Siri yake, kama niliwahi kufundisha siku moja, ana tabia ya hiki unakiona ni chombo cha kuwekea sadaka, lakini ana tabia ya kukionyesha kama mti. Yaani ukija ni chombo hiki lakini kuonekana kama mti, ili usielewe kwamba ni kitu gani hichi. Ndio tabia yake. Ndio maana nikasema siku moja, hata ndio maana anapowatokea watu, akiwatokea watu anawatokea kwa maumbo tofauti tofauti. Ndio maana hata ukisikiza watu wanashuhuda, watoa shuhuda wanasema hivi, ama sijui mwingine ana mapembe, sijui mwingine kama nani. Lakini ukweli ni huu kwamba ibilisi ni roho, shetani ni roho, hana jinsia, isipokuwa ana uwezo wa kuvaa jinsia yoyote kwa sababu ya kukamilisha matakwa yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, wana wa Mungu. Anaweza kavaa jinsia yoyote ili akamilishe anayotaka kuyakamilisha. Kwa hiyo ana tabia ya mafumbo, ana tabia ya kufumba. Nikamwambia mama, leo tutafumbua mafumbo. Tukimaliza kufumbua mafumbo, nguvu yake imeisha. Nikaanza kutoa prophecy juu ya yale mambo ambayo yamejificha. Baada tu ya kumaliza, yule aliyekuwa kwenye ile kongwa ikabidi aanze kufunguka mwenyewe. Akaeleza siri mpaka wenyewe wanaanza kushangaa kwamba wanaogopa tena. Kwa nini? Kwa sababu nimefichua zile siri kwamba huyu ni 1 2 3. Sasa hana pa kujificha tena, ikabidi aanze kuongea yeye mwenyewe yale mambo ambayo yamezunguka maisha yake na ni mambo mabaya sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tukijua siri, tukifichua siri ya adui, tukifumbua fumbo la adui, ndio chanzo cha ushindi kwa mwana wa Mungu. Sema leo ninashinda kwa damu ya Yesu, maana napokea maarifa. Wale waliokuwepo Jumanne na Alhamisi tulijifunza namna ya kuondoa mipaka kwenye maisha, na tulianza kusoma kitabu cha Ayubu sura ya 38 mstari wa 11. Tulianza kusoma 38 mstari wa 11 anaposema, nimesema utafika mpaka hapa lakini hautavuka hapa. Kwa hiyo tukajifunza kwamba kumbe mtu anaweza kaweka mpaka kwamba anaweza akatoka eneo moja mpaka eneo lingine, lakini kuna eneo haruhusiwi kuvuka. Sasa nitarudi nyuma haraka haraka kidogo tu kwa wale ambao hawakuwepo. Nilifundisha juu ya Ayubu habari hizi kwamba aliwekewa mpaka, kwamba utakwenda mpaka hapa, ila kuna eneo hauwezi kuvuka. Na hii imetokana baada ya kuona mimi maisha yangu, limitation iliyowekwa juu ya maisha yangu mimi mchungaji. Wakati ninaomba nikiwa ofisini, ulimwengu wa kiroho kanifungukia, nikaona. Kwa hiyo kuona mtu amekaa mahali hajapita sio ujinga, ila hajafunuliwa hiyo siri. Siri ikifunuliwa ndipo unapopata mpenyo. Na baada ya kuona ile hali, niliomba kwa hasira sana, kwa mzigo sana. Nikasema kumbe ndio maana hichi nikifanya hivi akiendi, hiki nikifanya hivi kiendi. Na wakati nimemaliza kuomba yale maombi, Biblia inaniambia vitu vya ajabu sana. Anasema hivi, unapoona amani ndio uharibifu unapangwa. Baada ya kufanya yale maombi kuharibu mipango yote na zile limitation, nikasikia hasira imeinuka. Hasira imeinuka wapi? Nikasikia tu hasira imeinuka. Maana yake wale ambao walikuwa wameweka mambo ya siri ili tusipate mpenyo wameinuka. Na siku zote za maisha yako, unisikilize hichi, siku zote za maisha yako, siku utakapogundua eneo ambalo umeshikiliwa, ukifanya vita nalo, naomba nikupe hii akili, usiogope ikikutokea. Ukifanya vita nalo hilo eneo ambalo hasa ndio ulikuwa umeshikiliwa, jiandae kwa mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, vita inaongezeka kwa muda, sio wakati wote, inaongezeka kwa muda. Kwa nini? Kuna mambo aidha ulikuwa umeona kwamba umezuiwa katika eneo fulani, ukafanya maombi ya nguvu kuharibu hiyo mipango. Ukimaliza kuiharibu kabisa, haimaanishi kwamba umewashinda, watainuka wengi, kwa sababu hilo eneo lilikuwa limekaa miaka mingi bila kuguswa. Naomba mnielewe. Hilo eneo limekaa miaka mingi bila kuguswa. Sasa siku likiguswa, wanainuka kwa kasi. Mashindano yao wanawaza tunaweza tukamshinda. Kwa hiyo kuna mambo makubwa yanainuka. Kuna vita kubwa inaweza ikainuka. Unaweza ukawa unashambulia labda eneo la afya, kwamba hupati mpenyo kwenye afya au kwenye uchumi au kwenye uzao. Usiku ukajaribu kuomba, Baba, katika jina la Yesu Kristo hai, kila ukuta niliowekewa mipaka. Ukimaliza hayo maombi utashangaa vita ni kama ndio umeanza. Ukiona hivyo, jambo la kwanza, Piga makofi kwa Yesu. Jambo la pili, endelea mbele. Narudia kuongea hichi. Ukiona hivyo kwamba umeanza kufanya maombi engo fulani, na baada ya maombi ukashangaa siku hiyo ndio wateja hakuna, siku hiyo wale wanaokupigia simu wamekata, siku hiyo vile vilivyokuwa unavipata kirahisi hakuna, piga makofi kwa Yesu. Kwa nini nakwambia hivi? Kwa sababu umegusa eneo ambalo kwa miaka mingi wale walinzi wa ngome walikuwa wamerelax, wakasema huyu hapa hawezi kung'amua kwenye hili eneo, wakarelax. Sasa bahati mbaya Roho wa Kristo akakufunulia hiyo siri, ukaanza kushughulika nayo, wanashtuka, he, ameshtuka. Unaposhambulia na wenyewe wanainuka. Wakiinuka watahakikisha lile eneo ambalo wamewekea limitation wanaendelea kushikilia. Kwa kadiri unavyosonga mbele, unavyoongeza usumbufu kwenye ulimwengu wa kiroho, ndivyo wanavyokimbia mbali. Ila wanapoanza lazima uone vita imepamba moto. Unaweza ukavunjika na moyo, ukasema maombi haya siendelei nayo, hali hii siendelei nayo, siendelei kuomba tena. Nikwambie ukweli, Mungu ni Mungu wa vita. Anawaambia Waisraeli, na wapeleka nchi ya Kanani ijayo maziwa na asali, lakini aliwaambia mkifika muwaondoe hao waliokalia hivyo vitu, muwaondoe wenyeji wa hiyo nchi. Kwa hiyo inamhitaji mwana wa Mungu kuwa mtu wa kivita, kwa sababu kuna maeneo mengi asili. Unajua, ili mtu afanikiwe, kuna maeneo mengi yanatakiwa kuwa huru. Sasa maeneo mengi. Jambo kubwa la kwanza linalotakiwa kuwa huru ni hili: moyoni kwenye fikra. Moyoni kwenye fikra. Hilo ndio jambo la kwanza kuwa huru. Jambo la pili kuwa huru ni mazingira ya ulimwengu wako wa kiroho, kwenye mifumo yako ya biashara, mifumo yako ya ndoa, mifumo yako ya uzao, mifumo yako ya ajira, hiyo na yenyewe itakiwa iwe huru. Ukiwa huru kwenye fikra, ukiwa huru kwenye moyo, ukiwa huru kwenye hali yako ya kiroho ya mazingira yaliyokuzunguka yenyewe yakiwa huru, kufanikiwa ni kugusa tu, unafanikiwa. Kama maeneo yenyewe hayako huru, fikra zako haziko huru, moyo wako hauko huru, huyu mtu hata uombe maombi gani hawezi kushinda. Mpaka hayo maeneo makuu matatu ambao ni fikra, ambao ni moyo na mazingira yake yaliyomzunguka ya kiroho yakiwa delivered, yakiwa huru, ndiyo mtu anakuwa huru. Chochote atakachokipanga, atakachokiamua, atakachokitaka kitaenda. Sasa Ibilisi ana uwezo wa kushughulika na vitu kadha wa kadha, aidha kwenye limitation, kwenye fikra ya mtu au kwenye mazingira yaliyomzunguka. Si mazingira yote mtu anaweza akawekewa mpaka. Anaweza kawa mazingira ya fedha anapata, ila mazingira ya afya hana afya. Anaweza kawa mazingira ya afya na fedha anapata, ila mazingira ya mahusiano yakawa ni tatizo. Kwa hiyo adui anafanya kazi kwa weledi. Ndio maana kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza mstari nafikiri ni wa 8 anasema haya na tuwatende kwa akili. Kwa nini? Anasema wasije wakaongezeka. Shida yake kubwa kuweka mipaka, kuweka limitation, shida yake kubwa ni kwamba hataki mtu aongezeke. Ndio maana Farao anafananishwa na Ibilisi anaposema haya na tuwatende kwa akili wasije wakaongezeka. Lengo lake hiyo akili itendwe, lengo lake ni maongezeko, yasiongezeke. Maana yake Ibilisi anatamani kumuona mtu kama ni muombaji ombaji kila saa awe vile vile, kama ni mtu ambaye anaishi maisha awe hahe awe vile vile, kama ni mtu ambaye hana uwezo wa chochote awe vile vile. Hiyo ndio furaha yake, na hicho kinaitwa, na hilo linaitwa jela ya kiroho. Sasa ikitokea siku anaanza kuongezeka huyu mtu, anaanza kutaka kuongezeka, vita inainuka. Hii vita ikiinuka, kama huyo mtu hana ufahamu, anawekewa mpaka kwamba huyu tumemwekea mpaka kwamba huyu atakuwa kusaidiwa saidiwa, atakuwa kupewa pewa, atakuwa wa kutotoa moyo, yeye mwenyewe hawezi kujisimamia, akawekewa mpaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya wana Mungu. Kama siku mtu akianza tu kupata ufahamu kwamba nimekaa kwenye hali hii miaka mingi, nakataa sasa, nataka kwenda kwenye level nyingine, kwenda kwenye hatua nyingine, kwa sababu lazima mtu akatae. Na nikwambie ukweli, hata ikitokea hukatai, ujue una kifungo vile vile. Yaani ikitokea una hali fulani ambayo ni mbaya, sio nzuri, lakini wewe huikatai, chenyewe ni kifungo moja kwa moja.
Usiseme mimi sina kifungo. Kama hali ni mbaya, vitu havieleweki, mambo hayaeleweki, maisha hayaeleweki, kitu hakieleweki, lakini huna husikii kukataa ndani. Moja kwa moja una kifungo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hicho kifungo unaweza kukihisi ama ukihisi kinakuwepo. Kwa sababu maisha ya mtu ni maongezeko. Si kweli? Maisha ya mtu ni nini? Ni maongezeko. Alikuwa moja anakwenda mbili, alikuwa mbili anakwenda tatu, alikuwa tatu anakwenda nne, alikuwa nne, hivyo ni kuenea, kuenea, kuenea sawa sawa na neno la Mungu. Sasa Ibilisi, napenda kumzungumzia Ibilisi kwa sababu moja. Kwa sababu ndiye mpinzani. Kwa mfano mambo ya kina mtumishi Mbaraka hapa, ambao mengine sijaongea. Huu ni upinzani wa siri kubwa sana ambao wenyewe unaweza ukawa huumwi, fedha unapata, lakini kuna engo huwezi penya mpaka utakapoingamua hiyo engo. Naongea naona Mungu hapa. Naongea naona Mungu hapa. Kama hiyo engo hautaijua, hautapita. Ayubu akaambiwa, nimesema utaenda mpaka hapa ila hautavuka hapa. Maana yake ana mpaka. Juzi kwenye mafundisho yangu nikaongea habari za mtu mmoja anaitwa Shimei. Shimei na jamaa mmoja anaitwa Yoabu na watu wengine walikuwa kama watatu au wanne hivi. Nikazungumza kwamba hawa jamaa walikuwa makamanda wa Daudi. Naongea tu kwa faida wale ambao hawajaja Jumatano. Ni vizuri sana uje Jumatano, Jumanne na Alhamisi. Hawa jamaa walikuwa makamanda wa Daudi. Lakini siku moja Daudi wakati anazeeka, mtoto wake wa kwanza akataka kuchukua kiti cha kifalme, anaitwa Absalom. Sasa Daudi hajamkabidhi Absalom ukuu, lakini Absalom akawaza, sasa mimi ndio mtoto wa kwanza, natakiwa nikalie hichi kiti. Akaanza kutengeneza makamanda wake tofauti na makamanda wa Daudi. Akaanza kuwashawishi wakina Shimei, wakina Yoabu na watu wengine kadha wa kadha. Wakaanza kumlaani Daudi na kumtupia mchanga na kumdhihaki. Kwa nini? Kwa sababu Absalom kampani aliyotengeneza imekuwa na nguvu kubwa. Absalom akajua nashinda, na wale wanaitwa chawa wake wakajua wanashinda. Baada ya muda wale jamaa wakagundua kwamba huyu jamaa Absalom kwa siasa ya mwaka huu inavyokwenda hatashinda. Wakaamua kugeuka kwa Daudi, akiwepo Shimei na wenzake kina Absalom, wakina Yoabu. Wakaenda akamwambia, mzee, tumekudhihaki sana, tumekukosea sana. Wakaporomoka, wakapiga magoti, wakaomba msamaha. Daudi akawaambia, kwa sababu mmeomba msamaha, mimi nimewasamehe, sitawaangamiza kwa sababu mmeomba msamaha. Basi ikapita miaka. Sasa Daudi anakaribia kufa, anamuita Suleimani mwanae ambaye sasa amempa kile kiti cha ukuu. Anamwambia Suleimani, mimi baba yako nakaribia kufa, lakini nina maagizo kukuagiza. Akaanza kumpa mausia, mwanangu, nenda hivi, mtumikie Bwana Mungu wako, shika amri zake ili ufanikiwe. Akampa mausia yote. Ile mistari ya pale chini akamwambia, lakini mwanangu sikiliza, wewe ni mtu wa akili na hekima. Akamwambia, kwa sababu wewe ni mtu wa akili na hekima, nina watu wachache, kuna Shimei, kuna Yoabu. Hawa jamaa usije ukawaacha wakazeeka. Hakikisha unawashusha ahela na damu yao itawafuata huko huko. Hajamwambia cha kuwafanya, akamwambia tu, mwanangu, wewe ni mtu wa akili, wewe ni mtu wa maarifa, kwa hiyo uwatendee kwa akili hawa jamaa wasizeeke. Daudi akafa, akatokea mfalme Suleimani. Sasa amekalia kwenye kiti. Sasa ameagizwa kumuua Yoabu, ameagizwa kumuua Shimei. Sasa anawaza, kumuua mtu bila hatia utamuuaje? Akamwita Shimei, akamwambia, Shimei njoo. Akamwambia, bwana, sasa nataka tupatane mimi na wewe. Ujenge nyumba yako hapa Yerusalemu na usiondoke hapa kabisa, usitoke. Na tuapiane kabisa, siku ukitoka unakufa. Shimei kwa kutokuona mbali akakubaliana na Suleiman. Akamwambia, bwana, mimi nimekubali, nitajenga nyumba hapa, sitatoka humu kabisa. Hii ndio inayofanyika kwenye maisha ya watu wengi. Wanaingizwa maagano ya kishetani bila kujua kwamba yanawafanya nini baadaye. Yaani mtu anakwenda kwa mganga hajui baadaye inakuwaje. Kila zindiko analopewa mtu baadaye litataka jambo. Ukipewa ilizi kuweka nyumbani kwako, baadaye itataka jambo. Kwa mujibu wa kitabu cha Ezekieli. Asema alikuwa anazungumza habari za washonao hilizi. Sasa sitazungumza huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Hajaelewa kwamba baadaye kutatokea nini, kwa sababu aliambiwa ukae Yerusalemu, mji mkuu. Akawaza ukakae posta.
Ila siku ukienda Mlandizi umeisha. Akawaza, si ndio maisha haya sasa. Kumbe hata posta yenyewe ukikaa muda mrefu inachosha. Akakaa pale muda wa kutosha. Baadaye sana wafanyakazi wake, kwa sababu alikuwa tajiri pia, wafanyakazi wake wakatoroka mji. Walipotoroka mji wakavuka mpaka ambao aliambiwa asiuvuke. Shimei kwa kusahau kwamba hataki kuvuka akavuka ule mpaka. Alipovuka tu, taarifa ikamwendea Suleimani, akaambiwa, bwana, yule jamaa ambaye mmeapiana asivuke kwenye mto ule amevuka, asivuke mpaka ule amevuka. Akamsubiri akarudi, akamwambia, akamwita Shimei njoo. Akamwambia, unajua bwana tulichokubaliana tumekubaliana nini? Tumekubaliana kwamba hapa nisivuke. Akamuuliza, umevuka hujavuka? Akasema nimevuka. Kiapo kinasemaje? Ukivuka ni kifo. Akamwambia Benaya, piga huyo. Akampiga akafa. Kilichomuua si dhambi nyingine, kilichomuua amewekewa mpaka na ameridhia yeye, akataka kuuvuka bila aliyemwekea mpaka kujua. Sasa sikiliza, sisi hatuombi kwa ibilisi kwamba Bwana umetokea mipaka juu ya uzao, tunaomba tupite. Yesu akasema nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu, wala hakuna la kuwazuru. Sasa neno kusema kukanyaga manake ni vita. Neno kuzuru maana kuharibu ni vita. Sasa sisi tumepewa uwezo, hatumuombi ibilisi kwamba tunaomba tuondoke hapa. Sisi hatuombi, ila sisi tunabeba uwezo wa Roho Mtakatifu, tunabeba uwezo wa Yesu Kristo na kusema kila mpaka niliyowekewa, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye ndoa, iwe ni kwenye uzao, iwe ni kwenye huduma, na uvunja huo mpaka. Na mambo haya yanahitaji mtu hodari, na maombi haya hayaombwi siku moja. Kuna watu wanakosea kitu kimoja. Mwangalieni jamaa mmoja anaitwa Eliya. Biblia inasema Eliya akaomba kwa bidii. Maombi ya kutaka kupata mpenyo hayaombwi kama mvua za vuli, unaomba na kuacha. Hii ni ana ni stop. Yaani unapoanza mfululizo kuleta vita na usumbufu kwenye ulimwengu wa kiroho, unaleta usumbufu mpaka waondoe jina lako, mpaka waondoe kwamba huyu jamaa huyu anazidi kutia hasara. Haujaelewa. Ulimwengu wa kiroho unapopeleka makombola ya rohoni, huwa kuna hasara inayotokea. Sasa ukipiga hasara siku moja, umekaa wiki mbili hujatia hasara, wewe hawakuogopi. Inatakiwa mtu ambaye asubuhi amepeleka kombola, mchana amepeleka kombola, jioni amepeleka kombola, mpaka ulimwengu wenyewe wa kishetani useme, jamani huyu jamaa ameongeza uharibifu, achaneni naye. Wakisema achaneni naye, hapo ndipo unapoanza kustawi. Na leo waseme achaneni naye, uanze kustawi kwa jina la Yesu. Nasema na leo waseme achaneni naye huyu, uanze kustawi kwa jina la Yesu. Sasa baada ya hapo sasa kilichomua ni ile mpaka. Wana wa Mungu, niwaambie ukweli, kuna mipaka halisi, kuna mipaka kabisa, kuna mipaka. Na Mkristo aliyezoea hatua 7 za kuambatana ni vizuri uzijue. Jinsi ya kutembea katika upendo ni vizuri ujue. Lakini kumbuka shetani yuko hapa. Na ukumbuke maisha yetu sisi na wana wa Israeli hayana tofauti. Kula kwako ni bunduki, kulala ni bunduki, kuamka ni bunduki, kumiliki ni bunduki, uzao ni kila eneo ni bunduki. Raia yoyote wa kiroho, raia yoyote wa kiroho, narudia, raia, kuna tofauti ya askari na raia. Raia yoyote hawezi kwenda, kwa sababu mipaka hii inawekwa kwa siri. Kwa mfano, leo hii nafundisha hili somo, lakini mtu anaweza akaomba siku moja akaachana nalo. Lakini mimi kutoka nimesikia hiyo habari, mimi napeleka kombola kama Elia akasema, akaomba mpaka akaona kawingu kangumi kametokeza. Unaomba mpaka unahakikisha kwamba vitu vina manifest kwenye maisha yako. Ile tabia ya kuomba halafu na kujifariji na kushukuru Mungu maana imefanyika wakati bado havijafanyika, hizo mambo zimechelewesha Wakristo wengi.
Zimewafanya Wakristo wengi kuchelewa kwenda kwenye hatima zao. Lakini Mungu amekwisha kutupa uwezo. Labda nikwambie kitu wanangu, msisubiri Mungu atoke mbinguni aje apigane vita yako. Hiyo kitu hakuna. Mungu amekupa wewe nguvu, anayepigana ni wewe. Nguvu amekupa tayari, anayepigana ni wewe. Sasa kama hautaondoa mipaka iliyo kwenye maisha yako, mipaka ya afya, mipaka ya uzao, mipaka ya biashara, mipaka ya ajira, mipaka kama haitaondoka, hauwezi kuishi unavyotaka kuishi. Kitabu cha Torati. Soma ile kitabu cha Torati hapo. Torati 12 mstari wa 20. Turudie lile andiko kwa ajili ya wale ambao walikuwa wapo. Bwana Mungu wako atakapo kuongeza mpaka wako kama alivyokuahidi, na wewe utakaposema, ukisema sasa nataka nile nyama.
Kwa kuwa roho yako yatamani kula nyama.
Hebu rudia mstari, rudia hapo juu.
Bwana Mungu wako atakapoongeza mpaka wako,
Bwana Mungu wako atakapo ongeza, hebu sema ongeza.
ongeza mpaka wako,
Sema tena ongeza. Anasema Bwana Mungu wako atakapoongeza nini?
mpaka wako kama alivyokuahidi.
Mpaka wako. Kumbe Mungu ameahidi kuongeza mipaka. Subiri kwanza hapo.
Yes.
Juzi nikasema Mungu ameahidi kuongeza mpaka, lakini mpaka hautaongezwa mpaka mtu atakapoomba. Ndio maana Waisraeli walikaa utumwani miaka 430, lakini Mungu alikuwa anataka wakae 400 tu.
Amina. Yes.
Unaanza kugundua kwamba kama mtu hataomba mpaka hautaongezwa. Na juzi nikasema kwamba kitu kinachoathiri maisha ya watu wengi ni pale ambapo majukumu yao yameongezeka, lakini kipato ni kile kile, na hawana muda wa kuomba ili kuongezewa kwa sababu majukumu yameongezeka.
Amina. Amen. Yes. Amina. Yes. Amen.
Hana huo muda wa kuomba. Sasa Mungu anasema, Mungu atakapopanua mipaka yako kama alivyokuahidia.
Yes.
Endelea.
Nawe utakaposema
Anasema hivi, hiyo mipaka ikipanuka na wewe ukisema
nataka kula nyama,
nataka kula nyama,
kwa kuwa roho yako yatamani kula nyama,
kwa kuwa roho yako yatamani kula nyama.
waweza kula nyama kwa kufuata yote inayotamani roho yako.
Rudia.
Waweza kula nyama
Rudia hapo juu. Kwa kuwa roho yako
kwa kuwa roho yako yatamani kula nyama.
inatamani kula nyama, unaweza kula nyama
Waweza kula nyama kwa kufuata yote inayotamani roho yako.
kwa kufuata yote inayotamani roho yako.
Yes.
Lakini before ya hapo amesema jambo la kwanza, anapanua mipaka.
Amina.
Tunaelewana eh?
Amen.
Hebu sema kupanua mipaka.
Kupanua mipaka.
Sema kupanua mipaka.
Kupanua mipaka.
Mwanangu nisikilize mimi hapa.
Yes.
Kama utaishi maisha ambayo majukumu yameongezeka, mipaka haijaongezeka, jiandae kwa maskini.
Amen. Yes.
Prepare for to be poor.
Amen.
Kama hautaongeza mipaka na majukumu yameongezeka, jiandae.
Yes. Amen.
Ili mtu aweze kufanikiwa, Mungu anasema ataipanua mipaka ili roho yako ikitaka kula nyama iweze kula nyama.
Yes. Amina. Amina. Yes.
Kama mpaka haujapanuka,
Tembele.
tembele mwanzo mwisho.
Yes.
Mpaka ukipanuka, roho yako ikitaka nyama itakula nyama.
Amen. Yes.
Maana yake, kwa nini nazungumzia nyama? Nyama ni kitu kidogo, si 5,000 tu nusu ya nyama hapo unakula, ni kitu kidogo.
Yes.
Anazungumzia maisha mazuri, kwa sababu nyama ni tamu.
Amen.
Na kati ya vitu ambavyo Waisraeli waliahidiwa maziwa, nyama na asali.
Yes. Amen. Amen. Yes.
Yaani vitu vitatu Mungu ameonyesha uzuri wake: nyama, maziwa na asali.
Amen. Yes.
Sasa amesema hivi, roho yako ikitaka kula nyama itakula.
Amen.
Kwa nini?
Yes.
Kwa sababu mpaka umepanuliwa.
Amen.
Okay, mwanzoni mimi nikiwa bachelor, kabla sijaoa, nilikuwa nimenunua jiko langu la mafuta taa kipindi hicho.
Amen. Yes. Amen.
Hakuna gesi hizi za take away. Ile jiko langu la mafuta taa ilikuwa jioni nikirudi zangu napita kwa moshi.
Yes. Amen. Yes.
Ushaelewa tayari.
Amen.
Ushaelewa kwa moshi kuna nini? Nachukua kitu fresh, fresh, Kwenye jiko la mafuta, kwa sababu roho yangu inatamani, napiga nusu yangu.
Yes. Yes.
Mnanielewa?
Amen.
Safi. Majukumu yakiongezeka, kama mpaka hujaongezeka, ile nusu haitoshi tena, itakiwa kilo moja.
Yes. Amen. Kabisa. Amen.
Mnanielewa eh?
Yes.
Mambo yanavyosogea mbele. Na ndio maana mimi nawaza hivi, ni muhimu watu waombe Bwana.
Mm. Yes. Amen.
Biblia inasema muombeni Bwana mvua wakati wa masika.
Mm. Mm. Yes.
Kuna wakati ambao lazima mtu aingie maombi aseme, Baba, inatosha, inatosha, nataka kupanuka kimaisha.
Yes.
Lazima uombee mipaka ipanuke. Mipaka gani?
Amina.
Mipaka ya uchumi ipanuke.
Yes. Yes.
Unaombea Mungu wangu, ni kweli nilikuwa napata 3,000 kwa siku, lakini nilikuwa mwenyewe, sasa tumekuwa sita, 3,000 hii hainitoshi.
Yes. Amen. Mm.
Mungu, nahitaji mipaka yangu ipanuke.
Yes.
Unaomba maombi kama Yabesi alivyomlilia Bwana akamwambia, Baba, lau ungeongeza hozi yangu, maana nimeitwa Yabesi.
Amen. Mm. Mm. Yes.
Kwa sababu hiyo nitakaa katika hali hii ya ukiwa na uchungu, niongezee hozi, ongeza hozi yangu, ongeza mipaka yangu, niongezee kiwango cha kipato.
Amina. Yes. Amen. Yes.
Ngoja nikwambie kitu.
Amen.
Unajua hata wale wanaokaa mbali, wanangu ambao mnakaa mbali, mnatumia nauli kutokea mbali mnakuja kanisani.
Yes. Yes.
Ni makosa kunung'unika.
Yes.
Nauli ni gharama, ni makosa.
Yes.
Kwa sababu matumizi yakiongezeka, panua mipaka.
Amina. Yes.
Narudia tena, matumizi yakiongezeka, panua mipaka.
Amen. Yes. Amina.
Utalalamika tu kwa sababu mipaka yako haijapanuka.
Mm. Yes. Amen.
Okay, unaweza kuwa na wazo, nipanue kivipi?
Mm.
Sikiliza, juzi nikasema hivi, sisi wana wa Mungu, sisi wana wa Mungu tunatakiwa tu download data kutokea ulimwengu usioonekana kuzileta duniani ili kuweza kufanya vitu ambavyo wengine hawawezi kufanya, ili vyenyewe vitupe soko na utajiri.
Yes. Yes. Amen. Mm. Mm. Amen. Yes. Amina. Yes. Amina. Makofi yako wapi na vigelegele sasa?
Nilikuwa naongea na Stani nikamwambia tukiingia kwenye maombi, namwambia Stani si mjini.
Yes. Mm. Mm.
Tukiingia kwenye maombi hatuingii tupate milioni 20.
Yes. Hapana.
Tunaingia tudake data za rohoni, kwamba katika mji wa Mlandizi, katika kilima cha kwa Msagasa, katika huu mtaa wa Mtongani, katika huu mtaa ninaofanya biashara, katika huu mtaa ninaoishi, naweza kudownload nini cha kiungu kitakachonipa kupanuka, badala ya kuwa hivi nipanuke kwa ukubwa.
Yes. Amen. Mm. Amen. Yes. Amen. Yes. Amen. Hapo. Yes.
Hicho ndicho tunachokitafuta kwenye ulimwengu wa kiroho.
Amina. Yes. Amina. Yes.
Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Sema ninaamuru mipaka yangu iongezeke, ipanuke sasa. Kitabu kile cha Isaya nasema hivi, panua hema yako, kaza vigingi vya hema yako.
Yes. Yes.
Kupanua hema maana yake ili uweze kuenea. Mtu anapozaliwa analishwa, ananyweshwa, anavishwa. Kuna umri unafika anajivalisha yeye. Kuna umri unafika anajivalisha, anajisomesha na anawalisha
Yes. Wengine.
wengine.
Yes.
Ambapo huyu mtu asipoongezewa hozi, huyu mtu mipaka yake isipoongezeka, huyu mtu lazima awe maskini.
Yes. Amen. Yes.
Iwe anataka ama hataki, automatic atakuwa maskini.
Amen. Mm. Yes.
Kwa sababu hicho atakachokipata atakitumia na ataweka deni la miezi miwili ijayo.
Yes.
Hebu sema ninaamuru mipaka yangu ipanuke leo. Mipaka ya uchumi, mipaka ya amani, mipaka ya fedha, mipaka ya uzima. Sema panuka mipaka, panuka mipaka. Sema mipaka yangu naipanua. Ninaamuru mipaka yangu ipanuke kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Okay, nimesema mwanzo kwamba Ibilisi ni mpinzani wetu.
Yes. Mm.
Anatupinga.
Yes.
Na nikueleze sasa wazi.
Amen.
Mipaka yote ipo, lakini mpaka mzito kuliko mipaka yote
Yes. Mm. Yes. Yes.
kwenye mawazo na kwenye moyo.
Amina. Yes.
Na shetani akitaka kumchezesha mtu kwenye maisha yasiyoendelea, anacheza na mawazo yake.
Amen. Yes. Yes.
Watu wanawaza, unajua ulivyo wewe hapo ni matokeo ya mawazo yako.
Amen. Yes.
Hauwezi kuwa tofauti na unachokiwaza.
Yes.
Sasa Ibilisi akitaka kumchezesha mtu kekundu, atacheza na mawazo yake.
Amen. Yes.
Atamwekea mpaka kwenye mawazo yake.
Amen.
Atamwambia wewe, kwa maisha haya wewe kufanikiwa ni ngumu.
Mm. Mm. Amen.
Atacheza na mawazo yake.
Yes.
Akicheza na hayo mawazo, huyo mtu atakapoona ni ngumu, sheria inambana, inasema aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo.
Amen. Yes. Amen. Amina. Amina. Yes.
Akichezeshwa tu mawazo, akaona jambo hili ni gumu sana, hii issue ni very difficult, akili yake ikiona tu hicho, sheria yenyewe imekaa tu.
Yes. Amen.
Kumbukeni Warumi anasema kuna sheria ya uzima na sheria ya mauti.
Amina. Amen.
Hizi zote ni sheria.
Yes.
Zote hizi ni sheria.
Amina.
Anasema sheria ile ya uzima imemweka huru mbali na sheria ya mauti.
Yes. Amen.
Lakini maana yake hiyo sheria ya mauti haiondoki, inaondoka kwa mtu kwa kuelewa kwamba nimekombolewa kisheria, naishi kisheria, natembea kisheria, naongea kisheria, naishi kisheria.
Yes. Ipo. Yes. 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 Yes.
Akijichanganya, akachezeshewa mawazo, akaonyeshwa mawazo yasiyo ya kweli, akiyakubali, sheria ya mauti inachukua nafasi.
Amen. Yes. Amina.
Inasema imeandikwa, ajionavyo nafsini mwake ndivyo alivyo.
Amen. Yes. Amina. Makofi ya kwa bila vigelegele.
Tayari imekubana.
Yes.
Sema kila mpaka kwenye fikra. Sema kila mpaka kwenye fikra. Sema na uvunja kwa damu ya Yesu. Kwa sababu pia vile vile hata umaskini na utajiri vyote vinakaa kwenye fikra.
Yes. Amen. Yes.
Kuna watu ukiwaambia utafanikiwa baadaye, kwa sababu ya mentality ya fikra zake, anawaza hili jambo ni gumu sana.
Amen. Yes.
Sheria inasema ajionavyo ndivyo alivyo.
Yes. Amina.
Ndio maana tunawashauri watu ili kuondoa limitations za fahamu, anatakiwa awe ana uwezo wa kujitamkia matamko ya kiroho, awe anaweza kujisemea yeye, kwa sababu hakuna awezaye kukusemea wewe.
Eh. Yes. Amen. Yes. Amina. Yes.
Lazima ujifunze kutembea na kuzungumza juu yako.
Amina.
Kwa sababu gani?
Yes.
Ngoja niwafundishe kitu.
Amen.
Kuna siku kwenye darasa hapa nilifundisha, nikauliza watu somo, nafikiri West alikuwa na watu wengine, nikasema hivi, mawazo ni ya kiroho au ni ya kimwili?
Yes. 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 Hapo.
Jibu likatoka, mawazo ni ya kiroho.
Yes. Amen.
Waraka wa tatu wa Yohana anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo.
Yes. Yes. Yote.
Sasa kama roho inafanikiwa na mawazo ni ya kiroho, kumbe kinachoanza kufanikisha ni roho.
Yes. Yes.
Kwa hiyo mawazo kwa sababu ni ya kiroho, na ndio maana unaona mawazo yenyewe yana uwezo wa kudhihirisha vitu kwa nje.
Yes. Yes.
Kuna watu wananielewa kidogo?
Amen.
Narudia tena. Kuna kitu ambacho Yoshua aliambiwa na Mungu. Sasa niwafumbulie ili fumbo leo. Yoshua aliambiwa kitu na Mungu, ile Yoshua 1:8.
Yes.
Ile andiko la kipekee ni la kawaida. Akaambiwa kitabu hiki cha Torati, kitabu hiki cha Torati ukitafakari usiku Hapa akamwambia ndivyo utakavyofanikiwa na kisha utastawi kila uendako.
na mchana. sana, Yes.
Aliambiwaje? Ukitafakari. Sasa unaelewa kutafakari nini?
Hapo.
Kutafakari ni kazi ya roho.
Yes.
Halafu roho ikileta mawazo yanaitwa kwenye akili. Mawazo sio ya kiroho, sio ya akili.
Yes.
Mawazo ni ya roho.
Amen.
Ili yanaitwa kwenye akili kufanywa maamuzi.
Amen.
Sio kama mawazo yametoka kwenye akili.
Yes.
Kazi ya kutafakari ni kazi ya roho.
Amen.
Kwa hiyo kuna mambo ya kiungo kwenye roho yanaleta uumbaji.
Yes.
Sasa adui ana uwezo wa kumchezesha mtu mawazo
Yes.
ya hovyo sana ili apate matokeo ya hovyo.
Amen.
Niliwahi kufundisha somo linasema hivi, mtu akifikiri vibaya, ataongea vibaya, atapata matokeo mabaya.
Yes. Yes. Amina.
Na mtu akifikiri vizuri, ataongea vizuri, atapata matokeo mazuri.
Amen.
Kwa sababu mawazo ni ya kiroho.
Yes.
Sasa ibilisi mwenyewe ni roho. Unajua, ngoja nikwambie kitu.
Amen.
Sisi hatujielewi.
Yes.
Sisi hatujielewi.
Yes.
Halafu wewe unajiwaza wewe ni brother.
Amen.
Unajiwaza wewe ni stan. Hatujajielewa.
Amen.
Sisi ni zaidi ya pale.
Amen.
Sisi ni roho, sio miili.
Amen.
Ambayo mtu kwa kutumia hali zake anaweza kumshinda ibilisi 100% bila kumwambia toka.
Hey. Yes. Amen.
Pa akili leo.
Bila kumwambia toka na kukataa. Hii tunaposema toka ni baada ya ndani.
Yes.
Kwenye akili yetu na mawazo yetu.
Yes. Yes.
Tukishamshinda, tukisema toka, tunaongelea kwenye vitu vya nje.
Amina.
Vitu vya nje kama biashara.
Yes.
Vitu vya nje kama uzao.
Amen.
Vitu vya nje kama kazi.
Amen.
Tunamwambia toka, yani maana yake ametoka ndani ya mtu.
Yes.
Ameenda kukaa kwenye eneo la mtu.
Amen.
Sasa hili eneo ndio tunamwambia toka.
Amina.
Lakini ndani yako kuna sheria za kufuata.
Yes.
Mwenyewe anafungasha anaondoka.
Amina. Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu.
Sheria ya kufuata ya ndani ya mtu ili kushinda hii mipaka.
Amen.
Ni pale ambapo anakuonyesha. Unajua, ndio maana Biblia inasema hivi, neno la Mungu likae kwa wingi ndani yenu.
Yes.
Kwa sababu gani? Ndio maana shetani alivyomwendea Yesu, Yesu walibishana kwa neno, sio kwa matusi.
Amen.
Akamwambia wewe kama ni mwana wa Mungu fanya hivi na hivi. Yesu akamwambia imeandikwa.
Yes.
Asiye na neno.
Amen.
Ni rahisi kuingia kwenye mitego.
Kabisa kabisa.
Kwa sababu gani unaingia kwenye mitego?
Amen.
Atacheza na akili yako. Msifikiri ukisikia akamchukua Yesu mpaka mlima mkuu, ukasikia amekuja akambeba hivi. Akambeba yu, sio hivyo.
Yes.
Alikwenda zaidi ya fahamu zake.
Yes.
Yaani alikwenda kwenye fikra, kwenye utu. Fikra ni kwenye utu.
Yes.
Amekaa mahali anasikia siku ya 40 anasikia kama ni mwana wa Mungu. Anasikia mawazo mbaya. Wewe si mwana wa Mungu, badilisha hili jiwe naweza kuwa mkate. Wewe si mwana. Maana yake sinaelewa kwamba mwana anaweza kubadilisha.
Yes.
Badilisha haya mawe yawe mikate. Sasa Yesu anajua kwamba huu ujumbe sio wa Mungu.
Yes.
Akamwambia imeandikwa. Ambao wengi hawezi kumjibu Ibilisi.
Yes, kabisa.
Wanamsikia lakini wanampotezea. Anaongea asubuhi, anaongea mchana, anaongea tu anampotezea.
Amen.
Mimi nasema hivi, sometimes ujifunze kumjibu.
Makofi yako wapi na vigelegele sasa?
Anakuambia unajua kununua smartphone wewe sio saizi yako.
Yes.
Kwa sababu wewe bado wewe huwezi. Unatakiwa jaribu kumjibu.
Yes.
Mimi ni mwana wa Mungu, kila kitu kwangu kinawezekana.
Yes.
Hilo ndio jibu mojawapo tu la kumjibu.
Amen.
Na hiyo ndio namna ya kumuondoa ibilisi, sio toka. Ukimwambia toka, hatoki. Akiwa ndani ya mtu.
Yes. Makofi yako wapi na vigelegele sasa hapo?
Na nikwambie ukweli.
Yes.
Nikwambie ukweli.
Yes.
Mipaka mingi ya watu.
Amen.
Ya nje ni michache.
Yes.
Kwa kutafuta kwenye ulimwengu wa kiroho, mipaka ya nje ni michache.
Yes.
Kwa sababu hii inaweza ikawekwa kwa nje. Unajua nini? Kwa mfano kwa nje unaweza kushangaa tu mguu unauma. Hii ni ikiona mguu unauma ni nje.
Yes.
Biashara imezuiwa ni nje. Huyu umezuiwa kuolewa, kuoa ni nje. Hiyo ni nje.
Yes.
Sasa hii ya nje hii ni chache.
Yes.
Nyingi na nguvu kubwa anayowekeza shetani.
Yes.
Ni ndani.
Amina.
Ili mtu ajitie kwenye kashimo mwenyewe.
Yes.
Siku moja Mfalme Suleiman,
Amen.
hao jamaa aliowaita hao, kuna mmoja wao alivyomuita kwa Wayahudi kulikuwa na sheria moja kwamba mtu akitaka kuuawa, anakimbia, anakuja kushika pembe ya madhabahu.
Yes. Yes. Yes.
Akiishika, haondolewi hapo mpaka aondoke mwenyewe.
Amen.
Hata mtaka kumuua hakuna cha mfalme kwa cha nani mpaka atakapoondoka.
Yes.
Anashikilia pembe ya madhabahu.
Amen.
Sasa kuna jamaa mmoja alikuwa anataka auawe. Alipotaka auawe, kwa sababu alijua hiyo sheria, akakimbia hekaluni, akaenda akashikilia pembe ya madhabahu.
Yes. Yes.
Akatulia pale.
Amen.
Wale waliotumwa kuja kumshika, walikamkuta ameshika pembe ya madhabahu.
Amen. Yes.
Wakamrudia mfalme, wakamwambia mfalme, jamaa ameshika pembe ya madhabahu.
Yes.
Na sheria yetu hauawi. Akasema basi nendeni, mkifika mwambie ni mfalme anakuita.
Yes.
Walivyokuja akaambia bwana mfalme anakuita, twende.
Yes.
Yeye akajibuje? Akasema mimi sitaondoka hapa, nitafia hapa hapa.
Yes.
Sheria ikatoka.
Amen.
Ya rohoni. Wakasema amesemaje? Amesema hataondoka kwenye pembe ya madhabahu.
Yes.
Atafia hapa. Sema oh, safi. Kwa sababu amesema atafia hapo.
Yes.
Kamuulieni hapo hapo.
Amina. Hey, makofi yako hapo na vigelegele sasa.
Yes.
Wakaja, anafanya ameshika pembe ya madhabahu, akajua hawatanishika.
Yes.
Alivyokuja sheria inasema uzima na mauti huwa kwenye uwezo wa kinywa cha mtu.
Yes. Amen. Yes.
Amesema atafia hapo. Wakasema wewe umesema utafia hapa, hatukusubiri nje, tunakuulia hapa hapa.
Yes. Amen. Amina.
Wakampiga akafa.
Aya.
Wana wa Mungu nisikilizeni.
Yes.
Kuna sheria kwenye, na ndio maana Mungu anafundisha kitu. Miracle haiji kwa upofu.
Amina.
Baraka haiji kiupofu.
Hapana.
Wala sio Baba Mtakatifu kwa damu ya kondoo ninakuja, nakuja mbele yako. Haviji.
Yes.
Kuna sheria za rohoni ambazo hizo tukiwa zifuatwe mtu anafanikiwa.
Amen. Yes.
Kwa mfano, ukikutana na mtu ambaye hana mipaka kwenye fikra zake, ana uwezo wa kuona makubwa,
Amen. Yes. Yes.
huyu mtu anaweza kufanikiwa. Kwa sababu kama mtu akishindwa kuona, ana ibilisi amezuia.
Amen.
Mwenye uwezo wa kuona yuko huru, ambaye hayuko huru hawezi ona.
Yes. Amen.
Kwa anaweza kawa kuna mahali pa kuona kufanya vitu vikubwa vya kumnufaisha, haoni.
Yes.
Kama haoni, huyo ndio anagiza kwenye fikra zake, sio zaidi ya hapo.
Yes. Amen.
Wangapi wale kumuona ibilisi? Hamjai kumuona, lakini mnaona matukio yake. Kama vile huwezi kuona upepo, huwezi matukio yake.
Yes. Yes.
Unashangaa tu mtu amechukua kisu amemchoma mwenzake. Hiyo kitu imechezeshwa kwenye mawazo.
Yes.
Mchome kisu, maliza naye, mharibie, maliza, maliza hapo hapo, maliza. Inachezwa kwenye mawazo. Ibilisi sasa hapo anacheza na ule uwanja ambao ndio uwanja ambao Yesu mwenyewe anautumia.
Yes. Yes.
Akamwambia Joshua, uyatafakari.
Yes.
Manake roho yako iyatafakari, kwa kadiri inavyoyatafakari
Yes.
yanabeba mwili.
Amina.
Na huo ndio mpaka wa kuondoa kwanza. Na ndio maana huwa Wakristo wote, Mkristo ili akuze hekima yake, ili akuze uwezo wake, lazima ajifunze kutafakari neno.
Yes. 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 Amina.
Imeandikwa, Bwana ndiye mchungaji wangu, haongei kwa sauti, lakini Bwana sitapungukiwa na kitu. Hata kama amelala anapiga Zaburi ya ngapi, anapiga maandiko, analala akiwa anaongea maandiko, sio analala anawaza vikoba, anawaza matatizo, anawaza shida.
Yes. Hapo. Hapo. Hapo.
Kwenye ule uwanja unampa nguvu yule jamaa kukuchezesha makita makita, mara usingizi unakuja, mara unaondoka, unakumbushwa wewe lala tu, lakini kesho mdeni yuko hapa.
Yes. Amina. Hapo hapo. Yes.
Ndio mtu anaanza kukosa usingizi. Usingizi ni matokeo ya nje baada ya kile kilichofanyika kwenye ulimwengu wa mawazo wa kiroho.
Amina. Yes. Yes.
Sema sitampa ibilisi nafasi.
Sitampa ibilisi nafasi.
Sema nabomoa kuta za fikra, nabomoa kuta za mawazo. Sema vunjika, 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 vunjika.
Vunjika, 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 vunjika.
Kwa sababu mawazo ya mtu akifungwa, jamani, ukiwekewa ukuta, ukiwekewa mpaka kwenye mawazo, mimi nikawa na moyo stani, afadhali ulogwe miguu yote.
Yes. Yes.
Yaani ulogwe miguu huwezi kutembea kuliko ulogwe akili.
Yes.
Mawazo si fikra.
Amina.
Nakwambia ukweli. Kwa sababu nimeona mzungu mmoja mlemavu lakini tajiri, ni mzungu.
Yes. Yes.
Yeye kichwa chake kiko sawa, moyo wake uko sawa, akili zake ziko sawa.
Yes.
Kwa sababu akili zake ziko sawa na moyo wake uko sawa, ni tajiri ingawa ni mlemavu, anawaajiri wenye nguvu zao. Yeye hana shida.
Yes.
Kichwa chake kiko vizuri na moyo wake uko vizuri. Hana shida kabisa.
Yes.
Ila mwingine unaweza kumkuta kichwa chake anacho, miguu yake anayo na mikono yake anayo, lakini ameshikwa. Yaani afadhali aliyelogwa macho aone, lakini ana uwezo kufanya vikubwa.
Yes. Amina.
Hamjaona nyie kwenye mitandao kuna watu wanao viungo baadhi.
Yes.
Nimeona pasta mmoja hana mikono na miguu, anapiga gombo kasa limejaa hivi.
Yes.
Hana mikono na miguu.
Yes.
Pasta huyo, mzungu mmoja huyo.
Amen.
Yeye amekosa viungo ila akilini na moyoni kuko sawa.
Yes. Amina. Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Hey.
Okay, Biblia inasema hivi, wala msimpe ibilisi nafasi.
Yes.
Tunampaje nafasi?
Hapo.
Maana amesema msimpe, maana yake unaweza kumpa.
Yes. Amina.
Sasa ili usimpe ufanyeje?
Yes, hapo.
Wala msimpe ibilisi nafasi.
Amina.
Ili usimpe nafasi, usiruhusu mawazo ya kinyume.
Yes.
Na ndio maana walio machua kiroho akitukanwa atukane, hao hampi ibilisi nafasi.
Amen.
Kwa maana maandiko yanasema, maana hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu.
Yes. Amen. Amina.
Hasa tunasema mimi sio mpumbavu, siwezi kutoa hasira.
Yes.
Amemshinda ibilisi.
Amina.
Akupigia la kushoto, mgeuzie na hili. Sio anakuweka na unamuweka.
Mm.
Ukiweka, Biblia inasema, sheria inasema haimpasi mtumwa wa Bwana kuwa mgomvi.
Mm. Yes, hapo.
Kwa hiyo ukigombana umeingia kwenye sheria ya kibali.
Amina.
Sasa kumshinda ibilisi ni huku akikuletea wazo la kinyume.
Yes. Amina. Yes.
Elia amekusema, mtumie message mbaya, akalale nacho kidalipo.
Amen. Mm. Hapo.
Hutumi sasa.
Yes.
Hao ni watu walio machua. Ni watu wanaoweza kutembea kwenye ulimwengu wa kiroho, ulimwengu wa kiungu ambao ibilisi hapati nafasi.
Mm. Amina. Yes. Mm. Amina.
Wewe haujaona mtu akufanyia mabaya akamfanyia mema, mwenyewe unaona aibu mwenyewe, halafu wewe uko comfortable.
Yeah. Yes. Yes.
Amekufanyia mauzauza halafu wewe uko fresh. Yeye ndio anayekufa.
Amen.
Na tena maandiko yanasema hivi, mtu adui yako akikufanyia mabaya, anasema mpe chakula, mpe maji, mpe yale.
Mm. Yes. Yes.
Anasema kwa kufanya hivyo mnampalia makaa ya moto.
Amina.
Yaani unafunikia ubwabwa mzee.
Yes. Amen. Mm.
Hao ni watu waliokuwa.
Yes.
Aliye mchanga anapigana, na ukipigana huo uchungu unakaa muda wa kutosha.
Yes. Eh. Amina.
Baadaye kutafakari, naweza kufanyaje hapa nibadilishe maisha haya, nibadilishe muonekano wa biashara, nataka kuwaza nini hapa, naweza kufanya nini hapa.
Yes. Mm. Mm. Mm.
Unawaza yani wewe ndio unakufa.
Mm. Mm. Yes. Hey.
Sema leo nakuwa na naondoa mipaka kwenye ufahamu wangu.
Leo nakuwa kwenye ufahamu wangu.
Sema naondoa mipaka kwenye ufahamu wangu.
Naondoa mipaka kwenye ufahamu wangu.
Naondoa mipaka kwenye akili yangu.
Naondoa mipaka kwenye akili yangu.
Hilo ndio eneo kubwa.
Yes.
Ndio maana Yoshua akaambiwa sasa, ili ibilisi akija kwenye kile kiwanja cha fikra anakuta Bwana ndiye mchungaji wangu.
Amen. Yes. Mm.
Sasa imeandikwa, nijapopita kati ya bonde lo, imeandikwa.
Yes.
Anakuta andiko.
Yes.
Andiko.
Yes.
Asa, wewe macheni.
Mm.
Unafanya kiwanja chako cha kiroho kinachofanya helikopta za baraka zitue kiko safi.
Yes. Amen. Amina. Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Yes.
Kwa hiyo ile helikopta ya baraka ikija, ikiangalia kiwanja kiko safi, inatua.
Mm. Mm. Mm.
Na unavyoongea maandiko, kwa sababu roho ya mtu ndio inayofanikisha, kwa kuwa imeungwa na Roho Mtakatifu, yenyewe inakupa sasa zile data za rohoni, inakwambia kwa Msagasa hapa fanya hichi hapa hichi ambacho wengine hawawezi kufanya.
Yes. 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 Amen. Mm. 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 Mm.
Ukikifanya hicho
Yes.
unawashia indicator,
Amina. Yes.
umeenda mzee. Sasa imekuwaje?
Amen.
Ndio imeenda hivi, ndio imeenda hivi.
Mm. Amen.
Makosa ambao wana wa Mungu wanasema wanafanyaga ni haya, na aliwahi kufundisha mtu anang'ang'ana rohoni, na hii nishajifunza.
Yes. Amen. Amen. Yes.
Mtu mimi nasema hivi sasa, kwa sababu mimi ni mchungaji, nikipata nitakupa, lakini wewe uking'ang'ana baki nacho.
Mm. Yeah. Yes. Eh.
Mtu anang'ang'ana rohoni, amejipanga, amekaa rohoni, amejinyima vitu vingi, amejipanga, ana download data ya uhakika, alafu anaitoa kirahisi.
Yes. Yes.
Unajua Unajua ukifanya hivi unaweza kufanikiwa. Unatoa wazo lingebadilisha staili ya maisha yako, unalitoa kienyeji. Mawazo yanauzwa.
Hapo, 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 hapo.
Mawazo yanauzwa mama.
Yes.
Mimi mchungaji naweza nikadownload kwa sababu ni mwanangu wa kiroho, naweza kukupa.
Mm.
Kwa mfano hii habari ya limitation au hii mipaka niliiona kwenye maisha yangu.
Yes.
Wakati na sasa nikamwambia pale, nikamwambia na pale, na nilivyofanya maombi hayo ninaona matokeo yanatokea.
Mm. Yes.
Sasa unaweza kukaa mahali ukikisafisha kiwanja chako, hakuna mawazo ya kishetani likiingia, jaribu kulijibu.
Yes.
Akwambia unajua ungefanya hivi, kama sio sawa na neno la Mungu, ambia wewe acha ujinga.
Yes.
Unatulia. Ukidownload jambo lako.
Yes.
Kwa mfano umeenda mbele za Bwana, ukifika muda umeenda, unakaa kwenye kiti chako labda sehemu ya maombi, halafu huna mambo, huna mbwembwe. Watu wanafikiri kama Mungu sijui ni dikteta gani, sijui Mungu mpaka uombeje, sijui unaongea tu vizuri, Baba nimekuja mbele zako.
Mm. Yes.
Baba, haya maisha, familia imeongezeka, majukumu yameongezeka, lakini kipato changu kibaki kile kile. Nahitaji maarifa yako.
Yes.
Nifanyeje kwenye huu mji ili niweze kufanikiwa? Baba, niko hapa na kusubiri. Nataka kusikia kutoka kwako. Halafu wakati umemaliza unapiga, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Ili kutokumpa ibilisi nafasi ya kukuambia wenzako washachemka kwenye huu mji,
Yes. Mm.
ya kukuambia kwenu wanacho.
Hapo.
Sababu sometimes nakwambia kwenu wanacho.
Hapo.
Ile mizimu ya babu yako ile. Angalia babako amefanikiwa.
Yes. Hapo.
Huwezi kwenda. Anakutumia ujumbe akwambia, baadaye unashangaa tu, baba ni haribu mizimu ya familia. Kumbe wewe ulikuwa unasubiri jibu la biashara.
Hapo, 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 hapo. Yes.
Huo ndio uongo wa ibilisi sasa.
Mm.
Anachana hicho kiwanja, anakwambia wewe unauliza kwamba unaweza kufanikiwa.
Yes.
Utafanikiwaje?
Mm.
Baba yako amefanikiwa? Babu yako?
Mm.
Bibi yako?
Mm.
Hebu angalia maisha yao.
Mm.
Hapa wewe cha msingi, bomoa mizimu ya familia.
Yes. Hapo, hapo.
Anakutuma kana kwamba ni sawa, lakini anakutoa kwenye laini.
Yes. Amen.
Saa ambayo Bwana anakuja akuletee ajibu kwamba ufanyeje ili ufanikiwe, anakukuta unashughulika na mizimu ya familia.
Yes. Yes.
Kwa damu ya Yesu Kristo hai, na bomoa, na vunja, na kanyaga. Ukimaliza hapo, asante Yesu, asante Yesu. Mungu anasema, oh, zuzu hilo linaondoka.
Yes. Makofi na vigelegele yako wapi sasa kwa Bwana Yesu?
Hapo alichocheza nacho wewe ni fikra zako tu.
Mm. Yes.
Umekaa unasubiri, anakuchezesha. Wajanja wa rohoni, kitabu hiki ukitafakari, umeditate yani, ukimeditate yani unashusha maandiko.
Mm. Ukitafakari. Yes. Mm.
Akijaribu kuingiza umeshusha. Wakati umekaa kuna kitu cha sauti ya Mungu ikija inajulikana kabisa.
Yes.
Wakati unaendelea kushusha unashangaa wazo linatiririka, sema sawa. Yaani huwazi kitu hicho, lakini uko unashusha maandiko na mawazo kama channel zinaingiliana.
Yes. Mm. Yes.
Unashangaa
Yes.
sema bana kushukuru. Unasema mwanangu sawa, unataka kubadilisha maisha yeye.
Yes.
Katengeneze ubuyu wa Zanzibar. Haya. Tengeneza tu ubuyu wa Zanzibar, maisha yako yatabadilika.
Mm.
Na sehemu ya kuuzia, kauzia maeneo fulani.
Yes.
Halafu ukimaliza kuomba tayari, unatoka sasa ubuyu wa Zanzibar. Ubuyu wa Zanzibar, ubuyu unatoa mtu.
Yes.
Anakuja kwambia, wewe ni mjinga kweli. Wewe kodi unalipa shilingi ngapi? Kodi shilingi ngapi?
Hapo, hapo.
Kodi 40,000. Wewe mpaka ubuyu upate 40,000 leo. Kumbe ule ubuyu Mungu ni connection, amekutengeneza toka mlango ili ukutane na mtu fulani akutoe.
Yes. Amina. Mm.
Anakwambia wewe 100 mpaka upate 45 leo.
Yes.
Leo.
Mm.
Leo 100 leo.
Hapo, hapo.
Unasema ila kweli. Baba mtakatifu Mungu mwenyezi, Baba mwenye nguvu, Baba mtakatifu, naomba Bwana nifungulie mlango Baba nipate biashara. Unasikia, sikiliza sasa.
Yes.
Wewe kwa umri wako unatakiwa uanze kuwaza mabiashara makubwa.
Mm. Yes.
Sababu mahitaji yako ni makubwa, mabiashara makubwa.
Yes. Mm.
Mtaji milioni 3.
Mm.
Wewe hata 20,000 huna.
Hapo.
Unafia kwenye mletemu.
Yes.
Sema
Eh.
ndio unakuta kwenye maombi amefloat sasa, mbele haendi, nyuma haendi, gari imekalia difu.
Mm. Mm. Mm.
Afadhali dia tu mwanangu uchungu uondoke.
Yes.
Akimaliza hapo, amen. Hamna mlango, hamna njia.
Yes.
Mimi nimejifunza kitu.
Amen.
Wana wa Kristo hatuna sababu ya kulia hovyo.
Yes. Amina.
Ndio maana umeona watu wamedivance.
Yes.
Simaanishi machozi hayapo. Kuna machozi ya Roho wa Mungu.
Amen.
Kuna sometimes ukakaa mahali hivi, Roho wa Mungu akakujia katika hali ya huzuni, ukashangaa machozi yanatoka tu yenyewe.
Mm. Yes.
Lakini simaanishi kwamba uanze kuwaza nitakuwaje maisha haya, uanze kuomba maombi ya kulia mpaka unataka kutupalilia bati kwa sababu ya maisha.
Yes.
Kuna mambo ya kufanya.
Amina.
Kuna namna ya kujitegesha ili upokee divine.
Yes. Amina. Yes.
Unapokea hiyo akili ambayo wengine hawana.
Amina.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Akikujia ibilisi anakuta unatisha maandiko.
Yes. Amina.
Imeandikwa, utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kuyatunza maagizo yote nikuagizayo leo, ndipo baraka hizi zitakuja na kukupata.
Mm.
Utabarikiwa mashambani, mjini, kapu lako, chombo chako cha kukandia unga litabarikiwa, uzao wa tumbo lako, maongeo ya ng'ombe wako, wadogo wa kondoo lako litabarikiwa, kapu lako na chombo chako cha kukandia unga.
Yes.
Baba asante, imeandikwa, naweza. Hiyo ndiyo inatakiwa itembee na wana wa Mungu ili kuvizuia viwanja vya kiroho kutokushambuliwa.
Amina. Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu sasa. Yes.
Kwa sababu kati ya mipaka ambayo ipo mikubwa pia ni kwenye fikra za watu.
Mm. Yes, kabisa.
Kuna watu leo ukimpa milioni 1 mtumishi kwa jina la Yesu, miezi mitatu deni, ana madeni kama serikali.
Mm. Yes.
Kuna mwingine ukimpa 20,000, uwezo, capacity yake, thinking capacity, ana uwezo wa kuchanganua 20,000, naweza kufanya nini pale, kikaleta nini, kwa sababu hana limitation.
Amen. Mm.
Na huo ndio uzuzu tukiwa uondoe kwa wana wa Mungu kwanza.
Yes. Yes.
Vya nje ni virahisi sana, lakini kwenye fikra ndio kwenye issue.
Amen. Mm.
Weka mpaka kwenye akili yake.
Yes.
Okay. Mungu anasema maana nayajua mawazo ninayo wawazia ni mawazo ya amani, wala si Mabaya, kuwapa tumaini siku zenu za mwisho.
Yes. Amina. Amina. Yes.
Kwa hiyo kama Mungu anasema nawazia mawazo mema, kuna mawazo mabaya.
Yes.
Okay, Yeremia anasema maana moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote.
Vyote.
Kwa nini moyo unadanganya?
Yes.
Kwa nini unadanganya? Kwa sababu ya zile mambo ulizohifadhi.
Yes.
Unachukua kwenye mambo ambayo umeyahifadhi, unakwambia hivi, haiwezekani, utafilisika, hicho hakiwezekani.
Yes. Yes.
Kumbe sio. Hasa wewe ukisikiliza, akili zinasema Bwana, ni kweli hilo jambo tumesikia kwamba halitawezekana.
Yes.
Ndio inamfanya mtu sasa maisha yake miaka 3 yuko vile vile, 4 yuko vile vile, 5 yuko vile vile.
Yes. Yes.
Hii kabla ya pepo. Ndio maana juzi nikazungumza nikasema hivi, nimesoma kitabu kinaandikwa namna ya kujenga kanisa la maelfu, linaitwa Badili Nia na Mtazamo.
Na mtazamo. Yes.
Namna ya kubadilisha maisha yawe bora inaitwa Badili Nia na Mtazamo.
Na mtazamo.
Namna ya kufikia mahali pa ndoto zako inaitwa Badili Nia na Mtazamo.
Na mtazamo.
Mungu hafanyi ndoto zako zitimie kwa wingi wa watu au uchache wa watu, ila mwenye thinking capacity ana uwezo kuwa yoyote atakapokuwa amejitunza katika hicho.
Yes. Amina. Yes.
Mpe Yesu makofi.
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Wangapi maisha ni magumu?
Yes.
Wangapi wanajua maisha ni magumu? Unajua maisha ni magumu? Safi. Nani mwingine anajua maisha ni magumu? Msijikaushe bwana. Si mnaelewa tu.
Yes.
Kwa hiyo, life is very difficult. Magumu sana.
Yes.
Unaelewa maisha ni magumu?
Amen.
Okay. Unajua sheria ya ufalme inasemaje?
Yes.
Kuzaa, kuongezeka, kumiliki, kutawala. Si mnajua sheria?
Yes.
Ninyi mko kwenye ufalme gani? Naongea wale wote, hata msionyosha mikono, ambao mnajua maisha ni magumu. Mko kwenye ufalme gani? Wa Yesu au wa dunia? Okay. Sasa nisikilizeni. Na hapa ndo kwenye shida. Watu walio kwenye kingdom ya Yesu wanataka kumove kama watu walio kwenye kingdom ya ulimwengu.
Yes. Yes.
Narudia. Watu walio kwenye ufalme wa Yesu wanataka kutembea, wanataka kufanya vitu kama watu walio kwenye ufalme wa ulimwengu.
Amina. Yes. Yes. Yes.
Na ndio maana sasa lazima uone mambo ni magumu, kwa sababu unataka kwenda kama wao, kufanya kama wao, kutenda kama wao.
Yes. Amina. Amen.
Sisi tuna serikali zetu, tuna miluko yetu, na mluko wa kwanza ni kiwanja cha mawazo.
Yes. Yes. Yes.
Cha pili, ujifunze kujiuliza maswali. Lazima ujifunze.
Yes.
Unataka uwe nani kwenye maisha yako?
Hapo. Hapo.
Na nikamsikia mhubiri mmoja anasema hivi siku moja, akasema ukitaka ujue utakiwa useme hivi, hivi nikizeeka nakuwa kama nani?
Hapo.
Nikamsikia mhubiri anahubiri kwamba nikimaliza, nikishafika hatua nimezeeka, nikasema walango mko wapi wajoka? Unakuwa kama nani?
Hapo. Hapo.
Sasa unaweza ukaamua picha, ukachukua yule babu yako ambaye unamjua wewe, au ukamchukua babu yake Manji.
Yes.
Umeelewa eh? Inategemea sawa unataka uwe nani baada ya kuzeeka.
Yes.
Hayo mawazo yakiingia ndani ya moyo wako, hautakubali kuwa na mpaka wa kimawazo.
Yes. Makofi na vigelegele.
Ngojeni niwaambie kitu, usipige makofi, hii kweli haijakamilika. Ngojeni niwaambie kitu.
Yes.
Kuna watu wanafanya vitu, kuna kazi hawawezi kuzifanya kwa sababu ya mionekano yao, kwa sababu ya uzuri wao, kwa sababu ya ubora wao.
Yes. Amen.
Na hao ni watu ambao hawana uwezo wa kuona wanataka wawe nani.
Yes. Amina.
Anayetaka kujiona aina fulani haitamlimiti kitu chochote kwenye maisha yake.
Yes.
Unaweza kumkuta Mbaraka hapo alipo na suti yake, saa hiyo amechafuka, lakini anaendea kile anachotaka awe.
Amina. Amina.
Piga makofi basi hata kama hutaki.
Yes.
Sasa nakuuliza mwanangu, una mipaka gani kwenye mawazo yako? Hata magonjwa, nikueleze leo, hata magonjwa mengine hamna jini, hata huyu anakuja na kushawishi afa anaondoka.
Yes. Amen.
Yaani ni kama amechafua maji afu anaondoka zake. Hata mawazo.
Yes.
Juzi nimeongea hapa, Ibilisi akija haina shida tu, ukiviiba atakaye kuona wewe chukua tu, kwa sababu wenyewe hawapo.
Yes.
Akimaliza kukunongoneza yeye fyu anatoka.
Yes.
Ameacha kitu moyoni. Ameacha nini? Ameacha mawazo. Yeye hayumo shetani.
Yes. Amen.
Labda nikueleweshe, shetani hayuko kila mahali. Ndio maana ana babalaza ya kishetani.
Yes.
Ana uongozi wa kishetani. Roho wa Kristo peke yake ndiye atakuwa ndani yako humu. Hivi hapa naweza nikaongea, Roho wa Mungu akaongea na wewe kitu. Na mimi anaongea na mimi sasa hizi. Anaongea na yule kule.
Yes.
Lakini shetani anaweza kushangaa tu uko hapa. Anakuambia wewe chukua iba. Chukua tu. Hana shida hata kuona. Akimaliza pa anatoka. Kile kitu ulichokiweka pale kakilinde. Kuna watu ni wezi, wanaweza kukiiba. Nyata nenda. Sasa wakati wewe sasa nakushawishi anataka ambalashe yule kwenye kona. Wewe unasikia mawazo. Ni ibilisi huyo huyo. Yeye anataka kumwaibisha yule.
Yes.
So, hiki kitu nilichokiweka pale, hebu ngoja nikakicheki. Unafika hivi, jamaa ndo anakichukua.
Eh. Eh.
Lengo lake ni kumwaibisha nani? Yule wa kwanza.
Yes.
Anacheza na fikra ambazo sasa akikushawishi wewe ukigoma, haendi kumshawishi mwenye kitu chake.
Yes. Amen. Yes.
Kwa sababu okay, siku moja nikawa wanangu wanaofanya usafi hapa kanisani, Mama Neli na Mama Tina, nilikuwa na tabia kuja kulala Jumamosi ofisini.
Yes. Yes.
Siku moja akawahi Mama Tina alfajiri saa 11 peke yake akaingia.
Yes. Yes.
Alipoingia mimi niko hapa, Roho wa Mungu akaniambia, mwambie siku kuanzia leo wakija waje hawa.
Yes. Yes.
Akaniambia kwa sababu wewe ni mchungaji, siku akiamua kuiharibu hii huduma na kuifuta, wanaifuta siku hii.
Yes. Moja.
Shetani anamwambia mume wake, unajua mke wako Jumamosi anakuwa na mchungaji ofisini.
Yes.
Kama huamini nenda alfajiri saa 11.
Yes.
Sasa kweli halafu anamletea na mjumbe. Sio kwamba anamshawishi, anamletea amri, unajua bwana, mimi mke wako naonanaga anataka alfajiri afu mchungaji yuko ofisini. Jaribu, hebu jaribu rafiki yangu, jaribu tu rafiki yangu. Hapana, anamshawishi, jaribu rafiki yangu, nenda tu jaribu kuangalia.
Yes. Yes.
Jamaa anakuja saa 12 anakaa hapo nyuma. Sasa dada anaona amefungua, hana hilo ile kacha, anafungua. Sasa mchungaji unaifanya ukuta unasema tu katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Mara sasa anafagia, unashangaa ehe, fungua mlango.
Yes.
Fungua.
Eh.
Wewe sasa utashangaa. Kuna nini jamani? Fungua, usijifanye kwa nini wewe sio mchungaji wala nini. Mtaa wote umeharibika na huduma imekufa.
Amina.
Hata wewe ukisikia hizo habari utakubali.
Amina.
Utakubali tu.
Yes.
Asa mimi nimewakamata hivi hivi. Mchungaji shwe.
Amina.
Roho nikamwambia wanangu mkija mje hawa Nita hekima ya roho.
Wawili. Yes.
Kwa nini ibilisi ana akili mbovu? Anacheza na viwanja vya watu. Anaweza kukuchezeshea jambo ambalo ukashangaa ukajikuta sehemu mbaya ambayo haujatarajia.
Yes.
Sema nabomoa ukuta wa mawazo.
Nabomoa ukuta.
Sema kila ukuta, kila mpaka kwenye maisha yangu unaonifanya nisifanikiwe, huo mpaka wa kishetani, sema vunjika, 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 Sema vunjika.
Vunjika, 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 Vunjika. Yes.
Sasa nakutaka ufanye hivi. Hebu fumba macho hapo ulipo. Fumba macho yako tu. Fumba macho. Unapofumba macho namna hiyo, sasa nataka utafakari juu ya maisha, juu ya engo yako ya maisha, ya uchumi. Wakati umefumba macho. Nataka kufundisha kitu hapa ili hiyo mipaka iondoke. Unapofumba macho,
Yes.
unaona nini? Kuna wengine hapa wakifumba tu macho na nini, anaona giza totolo. Lakini mwenye singi capacity anaweza kawaza, kwa ujumbe huu, yani ujumbe unahubiri lakini anaona kabisa kwamba yani mimi hapa hapana, nataka niende pale, hapana bwana. Yani nataka kufika pale, hapana. Yes. Watu wajize, kama unaweza kuona kwamba huwezi kuwa hohehahe, huwezi kuwa omba omba, huwezi kuomba misaada misaada, huwezi kutaka wewe kila saa hivi hivi. Unaona unataka uwe nani, utapokea kama unavyoona.
Yes.
Sema napokea.
Napokea.
Sema napokea.
Napokea.
Kwa jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Ukifumba macho namna hii, fumba macho.
Yes.
Ukifumba macho namna hii, kwenye uwanja wako wa mawazo unasikia nini? Unaweza ukaona, na nikwambie mwanangu, kama uko hapo unanisikia, kama una nafasi ya kutafakari mtu aliyekukwaza, mwanangu, jiandae kwa umaskini.
Yes. Hapo. Yes.
Kama una muda wa kukaa na moyo unakuuma kwa sababu mchungaji amekuuzi, jiandae kimaskini.
Yes.
Kama umekaa hapa una mawazo, moyo unakuuma kwa sababu kuna watu wamekusengenya, jiandae kimaskini.
Yes.
Watu walio machua hawawazi ujinga.
Amen.
Mimi nina tabia yangu tu.
Mm. Yes.
Analeta chakula? A. Ananipa fedha? A. Anazuia kazi yangu? A. Amenisema kaa na ujinga wako. Endelea mbele.
Yes. Amina.
Hao ndio watu
Mm.
wawezao kuwa watu wakuu peke yao.
Yes. Amina.
Mimi siwezi kuanza kutafakari Mbaraka. Kwani Mbaraka vile? Mimi kia mwaze na huduma inaweza ikaendaje? Naweza nikafikiaje ndoto zangu?
Mm.
Ninazo ndoto si za kihuduma tu, ninazo ndoto za kimaisha.
Mm. Yes.
Kuna mambo nataka niyafikie.
Amen.
Siwezi kupoteza huo muda kutafakari.
Mm.
Siwezi kupoteza muda wangu kutafakari mambo ambayo hayana maana.
Yes.
Mimi nitakaa nitafakari sawa sawa na Joshua alivyoambiwa.
Amina.
Siwezi kuanza kumpa ibilisi nafasi.
Yes.
Yaani amenikwaza sana, ameniuzi sana. Masaa matatu mnaongelea, ameniuzi sana. Alafu nimegundua hata kule kijijini, nimegundua nimeenda kule kwa jomba zangu Tanga.
Yes.
Mjomba wangu nimegundua chanzo kikubwa cha umaskini wake pia ni kwa sababu anaongea sana.
Yes. Yes.
Akienda shambani, ukikutana naye njiani, anaweka jembe hivi, analinyonyesha jembe.
Amen. Mm. Yes.
Subiri huo ubuyu.
Mm.
Masaa mawili anaweza kuongea.
Yes.
Sio kama namsingizia. Ameweka jembe namna hii? Ndio. Na kisambaza unajua tena. Masaa na masaa wanaongea.
Yes.
Siku moja nimetoka Kudaa, nimeenda kule kumsalimia. Sasa akamwambia bwana, nataka nikachume nyanya zangu hapo, nilete nyanya za mboga nyumbani. Akambia basi twende.
Yes.
Tumefika eneo tukakutana na mzee mmoja. Yaani nimekuazika mpaka basi.
Mm.
Unajua naongea ukweli, nimekuazika kwa sababu gani?
Yes.
Yaani anapiga tu akasema I say, anatafuta kajiwe kakukalia.
Eh.
Yaani tunaenda kwenye issue nyingine, anatafuta kajiwe kakukalia.
Yes. Eh.
Ameongea, nimechat na simu, nimeangalia YouTube, yeye ni hapa tu.
Mm. Yes. Yes.
Nikasema ni sawa, huyu jamaa hawezi kufanikiwa.
Mm.
Kwa sababu huo muda aliopoteza kupiga udaku, tungechuma nyanya, tungerudi nyumbani na maisha yangeendelea.
Amen. Mm. Yes. Amina. Mm.
Na kombola inakupiga na wewe kama una tabia ya kwenda kukaa mahali masaa mawili unapiga ustori sio na maana.
Yes.
Mwanangu acha, afadhali jifungie, lala kitandani, tafakari maisha yako, sababu kutafakari ni kazi ya roho.
Yes. Makofi na vigelegele.
Siku moja namsoma Kenneth Hagin. Kenneth Hagin alikuwa kwa wiki alikuwa anafunga mara mbili.
Yes.
Kama sio kitabu chake.
Yes.
Alikuwa Jumanne nafikiri na Alhamisi kama sikosei. Alikuwa anafunga. Na alikuwa akienda kufanya huduma, akienda Ijumaa mpaka Jumapili jioni arudi nyumbani kwake.
Yes. Yes. Mm.
Akasema hivi, na mimi nataka nikupe lakini na nukuu maneno yake kwa sababu yana faida.
Yes. Yes.
Akasema hivi, nimeishi maisha ya utumwa usio wa kawaida.
Mm.
Na hapo hapo magonjwa yakaanza kunishika kwa sababu ya mifungo mingi, mambo mengi.
Mm. Yes. Yes.
Akasema siku moja Roho wa Mungu akaniambia, kama nimekudesign kufunga, ningekuumba usile.
Yes. Mm. Eh.
Sasa usiache kufunga. Mimi mwenyewe mpaka leo nimefunga. Kwa hiyo usiseme mchungaji, maana tusifunge.
Yes. Yes.
Afunga lakini kwa akili.
Mm.
Akaambia kama ningekudesign kufunga, ningekuumba usile.
Yes.
Akamwambia ila sasa kutoka sasa hivi anza kusoma kile kitabu cha Yoshua 1:8.
Amen. Mm. Yes.
Kisome mara nyingi mpaka kiingie kwenye akili yako.
Amen.
Akasema nikakisoma, nikakisoma, akaanza kuchukua nafasi, akaambiwa sasa ule wakati ambao unaenda kuzulula, nenda kitandani kalale.
Yes.
Na hii nimemgundua Mafulu aliyetufundisha semina ya uchumi.
Yes.
Mafulu ni tabia yake.
Mm.
Mafulu anaweza kaamka asubuhi. Kuna wale wanaolala kwa uvivu, mtofautishe hapo sasa.
Yes.
Yule ambaye analala kwa sababu ya uvivu wake, achana na wale, yaani nimelala kwa sababu uvivu wake ninakoloma, achana na wenye uvivu wao. Kuna wanaolala kimaslahi sasa.
Mm. Yes.
Mafulu ana tabia, akiamka akitaka kwenda, akisikia uzito wa kulala anajirudisha kitandani.
Yes.
Anataka kuconnect. Anaanza. Mafulu nimeona diary zake.
Yes.
Kila diary akinunua diary mpya, notebook mpya, haimalizi miezi imejaa.
Yes.
Ina mawazo ni mengi sana. Na nimemgundua yule jamaa alitufunza habari za uchumi hapa.
Mm.
Alikuwa ana kampuni ya utalii, Sasa hivi ana kampuni ya ujenzi na sio fundi yule jamaa.
Yes. Yes. Mm.
Ana kampuni ya ujenzi na inafanya kazi. Na hata juzi wataalamu walikuwa kazini.
Yes. Eh.
Na hajasomea mambo ya ufundi, engineer hajasoma.
Yeah. Yes.
Ila ana tabia kuweka mawazo yake.
Mm.
Kampuni ya utalii anayo, kampuni anayo.
Mm.
Na pale anajenga kile kigorofa kwa sababu ya ofisi. Na juzi ameniita. Tukiwa na babake Neema, tulikuwa na kikao kimoja kifanyike na wazungu fulani hivi, mimi nikakosa tu nafasi ya kwenda.
Yes. Yes.
Ana mipango ambayo yeye ana tabia ya kuandika. Sasa anaweza kaenda kulala, sio kwamba ameenda kulala, analala, anapata wazo. Unaweza ukatengeneza kitu fulani, analiandika kwa sababu unaweza ukapata mawazo mazuri na yakapotea.
Yes. Mm.
Ndio maana maskini wote kabla hawana kitu wana mawazo yako lula.
Mm.
Yaani amenyooka hivi, nikipata 50 tu hapa natoboa. Nitafanya moja, anacheza draft mzee, anacheza draft, na hiyo draft inakaa imenyooka namna hii, anatafuta 50,000 sasa.
Yes.
Akiipata anasikia ndogo. Anabadilisha ile draft ya ukweli, atafuta draft nyingine ya hovyo.
Yes. Mm.
Tena au aambiwe hizo hela ni ndogo, anabaki nazo mfukoni.
Yes.
Zimeisha, zikiisha anaanza kupewa wazo. Umeona ukifanya kile, maskini wote wana mawazo yameenda shule.
Yes.
Hata ukibisha.
Eh. Eh.
Ila kinachowasumbua ni kuyaingiza kwenye matendo.
Eh. Yes.
Piga makofi hata kama hutaki. Yaani hiyo ndio ilivyo.
Amen.
Piga makofi hata kama hutaki. Uongo? Eti ni uongo? Ni uongo.
Yes.
Kweli. Nani aliyekuwa na mawazo ya ukweli afu hajayafanyia kazi? Mko tu hapa.
Yes.
Kuna siku moja nikawaza, okay, na mwanangu Seti. Ngoja nitoe mfano wake. Niliwahi kuongea nao habari ya ufugaji wa kuku na nini na nini, nikawashawishi.
Yes.
Leo si una kuku? Ama wazo umeyapata wapi? Ha? Hapa. Nikawashawishi. Nikawaingizia mawazo. Ukifanya hivi, naweza fanya hivi, hivyo. Umeelewa eh? Kilichoingiza sio mimi sijampa kuku hata mmoja.
Yes.
Ila tu nimeongea mawazo.
Yes.
Yenyewe ameyatilia maanani na yatawafikisha mbali.
Amen. Mm.
Kadhalika mtu akikosa mawazo
Yes.
hawezi kwenda. Na shetani huo uwanja anautumia vizuri sana kuharibu maisha ya watu.
Amen. Yes.
Unajua kuna watu ambao wakikaa namna hii anawaza tu club night, Coco Beach. Wewe una hela?
Hapo.
Anawaza vitu vizuri vizuri. Wenye akili wanaotakiwa kwenda mbali.
Yes. Mm.
Wataalamu wa uchumi wanasema mwenye akili hatafuti fedha, mwenye akili anatafuta mitego ya kuitegea fedha.
Yes. Mm. Yes.
Mchungaji, unaenda wapi huko? Potelea mbali. Hata ni mahubiri.
Mm. Yes.
Unawezaje Pitu?
Yes.
Au tubadilishe frequency. Tuondoe station hii tuweke nyingine, tuweke clouds.
Yes.
Lengo langu mimi nazungumza nini? Mawazo. Hebu sema mawazo.
Mawazo.
Sema mawazo.
Mawazo.
Sema mawazo.
Mawazo.
Tofauti yako na mwenzako hapo, mnatofautiana mawazo.
Yes. Yes.
Mawazo yako akiwa bora, kesho yako ni bora.
Yes.
Mawazo yako akiwa maovu, mabaya, kesho yako ni mbaya sana.
Yes.
Sometime huharibiwi na shetani, sometime unajiharibia mwenyewe kwa kuwaza vibaya na kufanya maamuzi mabaya.
Yes. Amen.
Uweze kuja kwenye umaskini, huwezi kulipwa 20,000 unakula 22,000.
Yes. Yes.
Hapo umejiharibia wewe. Yaani unalipwa 20,000 umekula 22,000.
Yes.
Umekopa mpaka ya kesho. Sema nakataa.
Nakataa.
Sema kwa sauti nakataa.
Nakataa.
Sema Roho Mtakatifu, kila mipaka kwenye mawazo yangu leo naivunja kwa damu ya Yesu. Ile mipaka inayonionyesha siwezi kwenda mbali, mipaka ya kishetani inayonionyesha siwezi kufanikiwa, leo naikataa, leo naikataa, leo naikataa. Roho Mtakatifu, naomba uniongoze. Ninaombea moyo wangu, naombea ufahamu wangu, naombea kinywa changu, ili kinywa changu na moyo wangu na ufahamu wangu vipatane kwa umoja katika jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Muulize mwenzako, yani wewe mtu mmoja hapo, uko peke yako tu hapo, vita inaendelea.
Yes. Mm. Yes. Amen.
Yaani uko mwenyewe hapo, vita inaendelea.
Mm.
Mwingine unaweza, mwingine haiwezekani.
Yes.
Mtu mmoja peke yake.
Mm.
Hiyo vita ni kubwa kuliko hata ibilisi mwenyewe.
Amina.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na hiyo ndio neno la Bwana.
Yes, makofi na vigelegele.
Ushauri wangu kama mchungaji, ili kiwanja chako kiwe sawa, ushauri wangu na kushauri,
Yes. Yes. Yes.
hiyo njia itakupa kuona maono, hiyo njia itakukuza hekima yako ya mali, itakuza hekima yako ya kiuchumi.
Yes. Yes.
Chukua muda wa kutafakari. Kwanza ongea unachokitaka, ukimaliza ongea neno la Mungu.
Yes. Yes.
Tafakari neno la Mungu. Kiwanja chako kiwe kisafi. Natamani kuwa kama, kwa sababu hata hapa mlipokaa kuna watu ukiangalia inawezekana unatamani kwamba ningekuwa kama yule, ningefika kama yule. Basi ukitamani kuwa kama hao, ukitamani kuwa kama hao, itakubidiisha.
Yes.
Kama unataka kuwa mtumishi mkubwa, itakubidiisha kufunga na kuomba. Ukitaka kuwa mfanyabiashara mkubwa, utachakalika kwenye biashara, utafuta mbinu za wafanyabiashara, wanafanyeje, wanakwendaje.
Yes.
Ukitaka kuwa mwimbaji mkubwa, utafuatia waimbaji wenzako. Nataka kuwa mwimbaji mkubwa, utafuata wafanyabiashara. Umeisha. Toka kwa miguu yako.
Yes.
Nimezungumzia mipaka ya nje ni michache kuliko mipaka ya ndani ya mtu. Unaona nini? Naomba watu wote sasa tukae vizuri, tumuombe Bwana Yesu. Kwa dakika chache tu tunaondoka. Wanangu, mnaona nini? Kwenye fikra za kuona nini? Ukiangalia miaka mitatu unaweza kuwa mwingine au unaona kama utakuwa vile vile. Na kama hauoni, wewe ni wa kulogoa, maana umelogwa. Kama tu huoni kama nataka niwe hivi, ujue umelogwa. Na mimi kazi yangu ni kutoa maarifa. Nimetoa ushauri siku moja akasema, kama kuna kazi unaifanya miaka 5, biashara fulani, na haikupi mwanga yoyote, si afadhali uiache. Oh, mchungaji, kuna usemi unasema acha kazi bila kazi uone kazi kupata kazi. Na mimi nakwambia baki na hiyo kazi mbovu uone utakapopata kazi.
Yes.
Kanisa, hebu sema kanisa. Tuondoe kwenye uziwi na upofu. Nasema hivi, tuondoe kwenye uziwi na upofu. Usiombe hivi na viwanja vya kiroho viko tofauti. We mwenyewe ufanye mapatanisho kati ya kinywa chako, moyo wako na ufahamu wako. Hiyo ndio kazi kubwa ambayo utakao uifanye wewe. Na ni kwa njia ya kutafakari na kujitamkia matamko na kuongea unachokitaka, utafikia ndoto zako. Mwanangu, nikwambie ukweli, ndoto zangu ni zangu, zako ni zako. Amen. Maisha yangu ni yangu, yako ni yako, yanakutaka wewe.
Yes.
Sasa wakati umesimama namna hiyo, unatamani maisha ya aina gani? Ya kiroho na ya kimwili. Unatamani kuwa nani? Na je, unakiona hicho unachotaka kuwa? Unakitamani? Vijana wa kiume, vijana wa kiume, vijana wa kiume, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vijana wa kiume, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vijana wa kiume, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Msijizime data. Kesho sio nzuri. Naongea na watu wa kiume mliooa na ambao hamjaolewa, hamjaoa. Unavyosogea mbele mambo yanakuwa makubwa zaidi. Huu ni wakati wa kuchangamka. Bomoa kuta zako za kuona kwa uchache. Vunja hizo kuta. Bomoa hizo kuta. Usikubali hao maisha. Nasema usikubali hao maisha. Bomoa kuta za kuona karibu. Lazima mbebe nguvu ya maombi. Na kati ya watu wanaotakiwa kuomba kuliko watu wote ni wa vijana wa kiume. Mwanangu, nakwambia ukweli, unatakiwa utafute shela, mahali, chakula cha huyo mtu, hicho kiumbe utakachokaa nacho. Sasa takiwa ujenge nyumba.
Someshe watoto na majukumu mengine yaendelee. Wa kiume wana tofauti na wanawake. Sasa wanangu wa hii madhabahu wa kiume mna uzembe mkubwa sana. Maombi nusu nusu, sijajua mnatarajia nini. Na bila ulimwengu wa kiroho kuwasimamia, hamtapata akili, hamta download kitu cha siri kitakachobadilisha maisha yenu. Msiende kama watu wa ulimwengu. Msiende kama watu wa ulimwengu. Lazima mkae miguuni pa Bwana awape akili kama ya Bezaleli mwana wa Uri, roho ya akili ya biashara. Nyakati wa pili asema hivi, na wana wa Isakari watu wenye akili walikuwa vichwa 200 na ndugu zao walikuwa chini yao. Watu 200 tu wana akili ya kujua nyakati, ya kujua majira. Kama ukikosa akili mwanangu, heshima hakuna. Nikueleze kabisa. Badilisha, bomoa kuta zako za kufikiri. Na hapa panahitajika hapa ili upate akili ya rohoni, upate maarifa rohoni, upate ufahamu ambao wengine hawana. Na haupati sababu si ushajaribu wewe, si ushafanya kazi kwa nguvu zako wewe, si ushapigana sana, unacho. Tafuta Bwana akupe akili katikati ya mji, uwe nyota kuliko wengine. Ushapigana sana, haupigani mwanangu kwa sababu haupati, kwa sababu wewe ni mjanja. Kuna wajanja wenye akili kuliko za kwako na wayapata. Unahitaji akili ya rohoni kama ya Bezaleli mwana wa Uri, upate akili kama ya wana wa Isakari, watu wenye akili za kujua nyakati, wenye uwezo wa kupambanua mambo. Mungu atakupa ufahamu katikati ya huu mji huu. Mwanangu, utahama miji na miji, mikoa na mikoa, utafikiri umelogwa. Sometimes hakuna jini wala pepo, ila maombi yako nusu nusu, kumcha Mungu nusu nusu, kazi zako nusu nusu. Kamilisha jambo moja wapo. Sema Yesu nisaidie leo. Sema Yesu nisaidie. Na nyie mabinti wa wanawake, tabia ya kuwa magolikipa hiyo itawachemsha, itawakaanga. Ndio natoa queen nisio na maji kabisa. Mimi nawaambia ukweli, lazima mbomoe kuta zenu kufikiri. Ndio maana mtu ndio kiharibika tu anawaza mpaka anataka kufa. Anawaza naanzia wapi, sababu amezoea kila kitu anapewa yeye. Hiyo biashara gani hiyo? Si watokee wanawake wa mabinti hapa wenye makampuni hapa, watokee mama wenye makampuni hapa, majitu yaliyofanikiwa. Yaani ukisikia tu mimi nataka ni na wanaume wana tabia mbovu, nitakuacha, nitakuacha. Anajua unapokuingilia. Akikuacha anajua kama unaenda kuishi maisha magumu. Ambia wewe ukiniacha mimi mambo yanaendelea. Aluta continue. Naongea na watu hapa. Nasema bomoeni kuta za kufikiri kwa udogo. Halafu cha pili kingine, maisha ya ulezilezi, ya kukaa kilezilezi, ya kutaka vitu kirahisi, hakulaga rahisi. Always shortcut is, ukitaka shortcut ama kutana na matatizo. Lazima ujifunze mimi natamani sana kanisa liamke. Natamani kanisa liamke. Wamama muamke. Nasema amkeni. Amkeni tena. Amkeni kwenye usingizi huo. Kila mtu anasema nakataa kuwa maskini. Mimi sio maskini, nataka kufanikiwa. Hayo ndio maneno yake. Nakataa kuwa maskini, nataka kufanikiwa, nataka niwe juu, nataka niwe msomi mkubwa, nataka niwe mtu mkubwa, nataka na hebu sema nataka, nataka, nataka. Sema nataka. Sema Roho Mtakatifu nisaidie. Sema Baba wa mbinguni, nimelisikia neno lako juu ya mipaka. Inawezekana Bwana, mipaka iko kwenye fikra zangu, iko kwenye moyo wangu, iko kwenye kinywa changu, au kwenye mazingira yanayonizunguka. Baba wa mbinguni, siku hii ya leo ninakusihi Bwana Yesu unitie nguvu leo. Imeandikwa, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu ili mpate kushindana. Tena imeandikwa, ingawa tunaenenda kwa jinsi ya mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, maana silaha zetu zina nguvu katika Mungu hata kuangusha ngome. Ninaangusha ngome ya mawazo mabaya, ya nia mbaya, ya mipango mibaya ndani ya moyo wangu, ndani ya mawazo yangu, ndani ya fikra zangu. Nataka kufanikiwa, nataka kufanikiwa kihuduma, nataka kufanikiwa kimaisha, nataka kufanikiwa kiuzao, nataka kufanikiwa kielimu, nataka kufanikiwa. Kila kuta za Vizuizi naziangusha ndani yangu, mawazo mabaya, hali ya kujiona siwezi, ninaiangusha kwa damu ya Yesu, naisambaratisha kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu, naomba unipe macho ya kuona mbali. Roho Mtakatifu, nipe macho ya kuona fursa. Roho Mtakatifu, nipe ujasiri wa kuzifuata zile fursa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaharibu mipango yote ya uovu dhidi ya maisha yangu, yale mawazo mabaya, wale mawakala wa mawazo mabaya, wale mawakala wa ibilisi wanaotuma mawazo mabaya, wanaotuma mishale ndani yangu, wanaotuma mishale ya usingizi ndani yangu, mishale ya maamuzi mabaya, mishale ya nia mbaya, mishale ya maamuzi mabaya, na ikataa leo kwa damu ya Yesu. Nataka Bwana Yesu, na kuomba Bwana Yesu leo unitie nguvu. Nataka kuona yale makusudi makubwa ulioniumbia, maana imeandikwa kitabu cha Mwanzo, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi, mkatiishe, mkamiliki. Baba wa mbinguni, nataka kurudi kwenye ule uhalisia kwa damu ya mwana kondoo, na imelisikia neno lako kile kitabu cha Yoshua 1 ule mstari wa 8, imeandikwa kitabu hiki cha Torati ukitafakari. Bwana Yesu, nachukua nafasi hii sasa kujikita katika neno lako, nachukua nafasi hii sasa kulitafakari neno lako. Ninakataa kuwa chini, mimi sio mtu wa chini, mimi sio mtu duni, na yaweza mambo yote katika jina la Yesu. Kila kitu kinawezekana, kwa maana imeandikwa, wala hakutakuwa na neno lisilowezekana kwenu. Kila kitu kinawezekana. Nazibomoa kuta zangu, kuta chache za kishetani, kuta nyingi za kishetani, kuta ambazo zinanipa kuona karibu. Baba Mtakatifu, imeandikwa pasipo maono watu wanaenda kuangamia. Baba, nipe uwezo wa kuona mbali, nipe uwezo wa kufikiri mbali, nipe uwezo wa kutenda mbali katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nipe uwezo wa kufikiri mbali juu ya huduma, juu ya maisha, juu ya kazi, juu ya ndoa, juu ya uzao. Ninakataa mawazo mabaya ndani yangu, nakataa fikra mbaya ndani yangu, kila kilichopandwa ndani ya moyo wangu, uchungu uliopandwa na ukataa, hasira iliyopandwa na ikataa, wivu uliopandwa na ukataa, ugomvi uliopandwa na ukataa, huzuni iliyopandwa na ikataa, mawazo mabaya yaliyopandwa na ikataa katika jina la Yesu. Kwa maana imeandikwa, kila pando asilolipanda Baba mbinguni litang'olewa. Ninang'oa pando la uchungu ndani yangu, pando la hasira ndani yangu, pando la magomvi ndani yangu, pando la kiburi ndani yangu, pando la kujilaumu nalikataa katika damu ya Yesu Kristo. Kwa maana mimi nimetoka mautini nimeingia uzimani, na ninao uzima katika mwana wa Mungu katika jina la Yesu. Nimezivaa chapa za Kristo, ninayo chapa ya Yesu Kristo. Tangu sasa roho yangu, Roho Mtakatifu iamshe roho yangu, iamke, ianze kuona makubwa, ianze kuona makubwa, kwa maana imeandikwa, sio mimi ninayeishi, ila Kristo yuko hai ndani yangu. Roho Mtakatifu, nipe uwezo wa kuona, nipe uwezo wa kutafakari. Nataka kufanikiwa kihuduma, nataka kufanikiwa kimaisha, nataka kufanikiwa kibiashara, nataka kufanikiwa kiuzao, nataka kufanikiwa kielimu, nataka kufanikiwa kiajira. Roho Mtakatifu, nipe kuona katika jina la Yesu. Kila kuta zinazonizuia nishindwe kuona kesho yangu, kila kuta zinazonizuia nishindwe kuiona kesho yangu, ninazivunja. Enyi kuta za kiroho, mawazo mabaya, nia mbaya, tamaa mbaya, naivunja kwa damu ya mwana kondoo. Ninavunja kila tamaa mbaya, mawazo mabaya yaliyotumwa na ibilisi, ile mishale ya mawazo iliyotumwa kunionyesha siwezi kuwa vile ninavyojiona. Kuanzia sasa natamka na kutangaza kwa damu ya mwana kondoo, siko vile watu wanavyosema, niko vile Bwana amesema. Siko vile watu wanavyoniona, niko vile Bwana ameniumba. Katika damu ya Yesu ninao ukuu ndani yangu, ninayo amani ndani yangu, ninao uzao ndani yangu, ninayo matunda mengi ndani yangu. Bwana Yesu akasema, zaeni matunda na matunda yenu yapate kukaa. Ninayo matunda ndani yangu katika jina la Yesu Kristo. Ninaamuru yale matunda yatoke ndani yangu, yale matunda ya upendo, yale matunda ya furaha, yale matunda ya mafanikio, matunda ya utajiri, matunda ya uzao, naamuru yatoke ndani yangu. Amrisha yale matunda ya Bwana yatokee ndani yako kwa damu ya mwana kondoo. Sio kwamba hayapo, hayo matunda yapo, ila fikra zako zimekufanya usione, ila mawazo yako yamekufanya usione. Wewe sio wa kawaida. Anza kuamrisha yale matunda yatoke ndani yako, yale matunda ya utajiri, yale matunda ya ukoo kwa damu ya kondoo. Usijidharau tena, usijione duni tena. Shetani asikuhubirie akikwambia wewe huwezi, wewe unayaweza mambo yote. Wako wanawake walioinuka, wako akina Debora, wako akina Debora walioinuka katika ushujaa na nguvu katika damu ya mwana kondoo. Wako akina Kurman waliotembea katika nguvu na uweza, wako waliofanikiwa, wako akina Kuza waliokuwa Akili waliotenda makuu, wako waliofanikiwa. Unayaweza mambo yote. Tangaza ile baraka ya Mungu kudhihirika kwenye maisha yako ya mwili. Tangaza ule ukuu wa Bwana, wala wasikuambie mizimu ya kwenu inakuzuia, imeanguka kwa damu ya kondoo, kwa upako wa Roho Mtakatifu imeanguka. Wala wasikwambie mashetani yamekuzuia, wala wasikwambie majini yamekuzuia, wala wasikwambie uchawi umekuzuia. Anza kuondoa hizo kuta zako za kufikiri mawazo mabaya, nia mbaya, tosha ndani yako. Anza kupanda mawazo ya kutaka kufanikiwa. Mwambie Roho Mtakatifu akupe macho, akupe masikio ya kusikia mafumbo na mambo ya rohoni, akupe uwezo wa kuelewa, akupe kujua mambo ya sirini, kwa maana imeandikwa mambo ya rohoni yanatambulikana kwa jinsi ya roho. Mwanadamu mwenye tabia ya asili hayapokei mambo ya roho wa Mungu, maana kwake ni upoze. Tabiri na kutangaza, roho yako ianze kupokea. Tabiri na kutangaza, roho yako ianze kupokea katika jina la Yesu. Wewe sio mwanamke wa kawaida, wewe sio mwanaume wa kawaida, wewe sio mtoto wa kawaida. Inawezekana kuna magonjwa yamekutisha na kuonyesha ni mambo makubwa. Imeandikwa, ni mlima gani mbele ya Zerubabeli mwana wa Shealtieli ambao hautashoshwa? Imeandikwa, nami nitatoa na ugonjwa ndani yako. Bwana akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Bwana akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Bwana akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Mungu mtakatifu yuko pamoja na wewe, amekuumba kwa sura yake na kwa mfano wake. Tangaza juu ya ufahamu wako, tangaza juu ya moyo wako, tangaza juu ya kinywa chako kwamba kinywa changu sasa kitatoa maneno mazuri, moyo wangu utahifadhi habari njema, na fikra zangu zitafikiri habari njema, zitafanya maamuzi juu ya habari njema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho Mtakatifu akuongoze, ufahamu wako utiwe nguvu. Shika kichwa chako, tangaza ufahamu, tangaza ufahamu mkubwa, mawazo ya kuona mbali, tangaza ufahamu katika damu ya mwana kondoo. Tangaza akili yako ianze kufikiri, tangaza, tangaza macho yako ya kiroho, unaona kwa fikra, unaona kwa fikra za ndani, unaona kwa utu wa ndani. Tangaza kuona biashara kubwa, tangaza kuona huduma iliyotukuka, tangaza kuona baraka za Mungu kwa watoto wako. Tangaza, tangaza, aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Anza kuona, usijione mgonjwa, usijione dhaifu, usijione mnyonge, usijione aliyeshindwa. Aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Anza kuona uzima, tangaza uzima kwenye maisha yako. Inawezekana kuna ugonjwa ambao umekaa kwenye maisha yako, unakuambia wenzako walipata shida na ugonjwa huu huu. Inawezekana ni kansa, inawezekana ni kisukari, inawezekana ni HIV. Itangazie kwamba mimi nimetoka mautini, nimeingia uzimani. Sheria wa roho wa uzima ameniweka mbali na sheria ya mauti. Tangaza, mwana wa Mungu, kwa maana adui aliweka limitation kwenye ufahamu wako na kukuonyesha sasa wewe hauwezi bila mchungaji, hauwezi bila nabii, hauwezi bila kuhani, hauwezi bila mwalimu. Yote yanawezekana kwake yeye aminie. Amini mchana wa leo, amini mchana wa leo, tangaza mchana wa leo, amini mchana wa leo. Unaweza kuwa yoyote, haijalishi maisha yako yakoje. Kitabu cha Ayubu imeandikwa, kama ungemsihi huyo Mwenyezi, hakika sasa angeinuka kwa ajili yako na kuyafanya makazi ya haki yako kufanikiwa. Ingawa huo mwanzo wako ni mdogo sana, lakini mwisho wako utakuwa mkuu sana. Wewe ni mtu mkuu sana katika damu ya mwana kondoo. Tangaza ukuu, tangaza ukuu. Hata Ayubu alipitia dhiki na mateso, lakini akatabiri ukuu kwenye maisha yake. Alipoanza kuombea rafiki zake, alipoanza kuombea ndugu zake, maandiko yanasema ndipo Bwana akaugeuza ule uteka wa Ayubu. Leo fahamu yako ifunguliwe, ufahamu wako ufunguliwe, akili yako ifunguliwe, macho ya kiroho yafunguliwe. Ziko biashara nyingi, ziko fursa nyingi katika mkoa wa Pwani, katika taifa la Tanzania kuna fursa nyingi. Roho Mtakatifu, fumbua watu hawa macho. Roho Mtakatifu, tufumbue macho. Kuna mipaka mingi, kuna mipaka ambayo imewekwa, tunaivunja. Roho Mtakatifu, katika mkoa wa Pwani kuna fursa nyingi za kutajirika. Baba, fungua macho ya watu wako, fungua fikra za watu wako, kila giza likaondoke, kila upofu ukaondoke, fikra zao zikatiwe nuru. Bwana Yesu, katika mazingira wanayoyakaa wakaone cha kufanya kitakachobadilisha historia yao, wakaone cha kutenda katika miji yao, katika mahali wanapoishi, waanze kuona. Macho yako yatiwe nguvu. Tangaza macho yako, tangaza macho yako. Maandiko yanasema Yoshua alipoyavua macho yake akamwona mtu amesimama. Vua macho yako, uanze kuona baraka za Mungu maishani mwako, uanze kuona utele wa Bwana. Haijalishi hali inaonekanaje, wewe sio wa kawaida. Bomoa hizo limitation, bomoa hizo kuta. Kuanzia hapo ulipo unaweza kuwa yoyote. Kile kile ulicho nacho kinaweza kikawa kikubwa sana, kile ulicho nacho kinaweza kikaendelea sana. Natangaza na kutamka kile ulicho Nacho kikaanze kuongezeka, kikaanze kuongezeka, kikaanze kuongezeka. Kila ulicho nacho, fedha ulio nayo, kuanzia hapo hapo ulipo unaweza kuwa yoyote. Katika damu ya mwana kondoo ninaachilia upako, upako wa maongezeko, upako wa maongezeko, kama walivyosema kitabu cha Kutoka, haya tuwatende kwa akili wasije wakaongezeka. Nami ninaamuru sasa maongezeko ya kanisa hili, maongezeko ya wana wa Mungu katika damu ya mwana kondoo. Tunawaamsha wale wafalme wa mji waliokalia viti vya utawala, waliokalia madini, waliokalia mito, waliokalia bahari, waliokalia mapori. Kwa damu ya kondoo tunatangaza kumiliki na kutawala, kumiliki na kutawala kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kuanzia sasa kila kuta kwenye fikra zinabomolewa sasa, zinaangushwa sasa kwa damu ya kondoo. Watoto wako Bwana Yesu wakaanze kuona ufugaji uliotokoka, watoto wako Bwana Yesu wakaanze kuona biashara iliyotokoka, watoto wako Bwana Yesu wakaanze kuona utumishi uliotokoka, watoto wako Bwana Yesu wakaanze kuona ndoa zenye baraka katika damu ya kondoo. Haijalishi mazingira yanasemaje, lakini nakutangazia iko ndoa ya baraka, iko ndoa yenye amani, iko ndoa yenye ushindi. Pokea mchana wa leo, pokea mchana wa leo, baraka ya Bwana ikae kwenye maisha yako, kwenye kichwa chako, kwenye nyumba yako, katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ufahamu yako ifunguliwe, ubongo wako upate kupokea nguvu katika damu ya Yesu Kristo. Pokea maarifa ya kiungu, pokea ufahamu wa kiungu, pokea macho ya kiungu, pokea kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sema, e Bwana Yesu, leo ninapokea maarifa ya kiungu, napokea ufahamu wa kiungu kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu, nipe kuona makubwa katika mji huu, kwenye mkoa wa Pwani. Ziko baraka nyingi, ziko fursa nyingi. E Bwana, nifungue macho nipate kuona kwa jina la Yesu. Na yaweza yote, na yaweza yote, na yaweza yote, na yaweza yote, na yaweza yote. Kila kitu kinawezekana kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema kila kitu kinawezekana kwenye maisha yangu. Sitakuwa chini kuanzia leo katika jina la Yesu. Sema amen. Mpe Yesu makofi. Kama kuna mtu mgonjwa hapo, kabla sijailisha, asogee hapa. Wengine wataendelea na hao wagonjwa. Kama kuna mtu ni mgonjwa hapo, sogea hapa. Sogea hapa mbele. Kama kuna mtu ambaye hajisikii vizuri, nikienda ofisini sitatoka. Kwa tutamalizana hapa hapa. Kama uko mtu ambaye ni mgonjwa, sogea hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jifunze kuomba sana, kuondoa mipaka kwenye maisha yako. Uwezo wako mdogo wa kufikiri utakuwa mkubwa sana. Na kutokea hapa, upako wa maongezeko ufuatane na nyie. Nasema upako wa maongezeko ufuatane na nyie. Upako wa maongezeko ufuatane na nyie. Upako wa maongezeko ufuatane na nyie. Neno la Mungu liwe dhahiri kwenye maisha yenu. Neno la Mungu lithibitie kwenye maisha yenu. Neno la Mungu liwe halisi kwenye maisha yenu. Kwa jina la Yesu aliye hai. Baba, nakushukuru kwa ajili ya wanangu wa kiroho. Naweka mikononi mwako, wanapoondoka uwalinde, uwatetee. Kwa jina la Yesu Kristo, waikute amani, waone furaha. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, kabla hawajakaribia hatari yote ikawakimbie. Na haribu roho ya wizi, roho ya uganga, roho ya uchawi kwenye maisha yao. Katika jina la Yesu Kristo, uwalinde Roho Mtakatifu, uwatetee Roho Mtakatifu. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wakaione wiki ya baraka, wiki ya ushindi, wakafanikiwe wengi hapo, wakafanikiwa watokapo. Kila watakaloligusa litastawi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nimewabariki kwa baraka zote, mkastawi, mkafanikishwe kwa damu ya Yesu Kristo. Imefanyika. Watoto sema amen. Yesu awabariki. Kwa kwenda mnaweza kwenda, na neema Mungu yetu pamoja na nyie. Rudini nyuma kidogo, rudini nyuma.